Unataka kushare, unafanya kazi Gulf, you can just follow me on my TikTok, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Hapo tuna share stories zetu. So kama uko Facebook na uko TikTok utapata information. So watu wa TikTok, you can tap the screen first so that ndio tuanze show. Kombo Kigeni, karibu sana. So tuko hapa, ehe, karibu sana. So once you just join, just tap the screen. Moment tunafika 2K likes, tunaanza show yetu. Karibu sana kwa show. I was not there but leo niko hapa. So watu wa tap tap screen tukianza. Najaribu kuona Facebook yangu inataka kuleta kujua kiasi, na ndio ilikuwa imekubali ya kwanza. Yeah, Chebet, karibu sana. So guys, tap tap the screen tukiendelea. Watu wa Facebook karibu sana. Nimeona imekubali. Yeah. So kama uko na question you can ask kwa comment section. Kama unafanya kazi Gulf ama uko na relative yako anafanya kazi Gulf and you are facing a challenge, you can just reach out to me. My number iko kwa screen on TikTok, 072786930. So you can talk to me on WhatsApp and make sure that when you take the number, hakikisha unaongea na The Lucky Mum because mi ndio napokea simu zangu mwenyewe. Aha, Empress, thank you for the roses. Empress, thank you for the roses. Anaitwa Empress Waronga. Karibu sana. So watu wa tap tap screen pale TikTok. Tukiendelea, nataka kuambia nauza mchele inaitwa Bishori Moshi, mchele ya TZ grade 1. So kama unahitaji unaweza niambia Lucky Mum unataka kubuyia watu mchele ya Christmas, naweza kukuzia mchele na brown sugar. Pia naweza kukusaidia kufanya shopping ya Christmas. Kama unataka kufanyiwa shopping unaweza niambia Lucky Mum nifanyie shopping, na nitakufanyia free delivery hadi nyumbani. Na pia kama unataka kubook ticket, umeambiwa ujibukie ticket. Facebook yangu inasumbua, imeanza kusumbua mapema aje. Unaweza niambia Lucky Mum niangalie the cheapest flight back home, nitakusaidia kubook. Okay. So watu wa tap tap screen. Naona kama Facebook yangu imeanza kusumbua pia, but hope all shall be well. Yeah. So watu wa tap screen, the moment tunafika 2K likes ndio tunaanza show. Tap the screen. Kama mama nakuona, karibu sana. Melvin Onchari, nimekuona. Lydia Morash, karibu sana. So watu wa tap tap screen, watu wa tap screen tukiendelea. Facebook sijui ina hang kwa nini, but naona bado watu wanaendelea. If you are getting me on Facebook, just say hi and let me know where you are getting me from. Napita nasema hi Lucky Mum, hi mambo. Karibu sana kwa show. So nimeona watu wameanza kutuma request na mjafikisha 2K likes. Nimufikishe 2K likes. Melvin, thank you for the rose mama. So tap the screen mufike 2K likes ndio tuanze show. Facebook yangu inasumbua sumbua, but I'm trying to adjust pia nione kama itakubali. Kuna watu wameongeza ongeza contract wakuu. Kuna watu Gladys Ngetich Facebook na kuona. Kuna watu wameongeza contract na they are facing challenges. Unapata mtu amemaliza contract akaongeza mwaka moja, ikifika saa hizi bosi wake anamwambia haoni passport yake. Unafanya kazi miaka 2, bosi anakuambia ongeza mwaka. Because I have two cases right now zenye nashughulikia. Mtu alimaliza contract akaambiwa aongeze mwaka, amemaliza mwaka, bosi amemwambia hana passport. Si ati hana passport, aku renew visa yako. Unajua hawezi kukuambia ukweli, aku renew visa yako na anatafuta njia ya kukupitishia deportation. Aki nataka kurudi Kenya kutoka Qatar to Kenya. Ticket ni ngapi please? Mo mwenyewe chukua namba yangu kwa screen, 0727 846 930. Nitakusaidia kuangalia the cheapest flight back home, alafu nitakusaidia kubook. Chukua tu namba yangu hapo kwa screen. Kama unataka kubukiwa ticket, nitakusaidia kubook. Tutaangalia mimi na wewe tuchague yenye tunaweza kata. Hapo tutaongea tu na wewe, nitakuelekeza. So chukua namba yangu kwa screen 0727 846 930. The reason why I don't tell the prices is because prices zina change after every 1 hour, zina change hata 10 times in an hour. So kama ukikuwa tayari kukatiwa ticket, unaweza niambia like, mama, hebu niangalilie hii masaa ni ngapi, because tickets nazo unaweza ona saa hii inaonyesha maybe 30, next uone inaonyesha 40 ama inaonyesha 20. So ina depend. When it comes to mambo na kukata ticket, unaangalia hiyo time yenye uko ready. So nitakusaidia kubook, haina shida. Chukua namba yangu, utanitafuta WhatsApp. Yeah. So sasa hao wasichana wa kuongeza contract, mimi mtu akikuja kuniambia ameongeza contract na bosi wake amemwambia passport yake imepotea, kwanza na kukumbusha kuwa remember, uko peke yako saa hii. The moment unaongeza contract na passport yako inapotea, it means uko peke yako. Kwa sababu agent ako hukumwambia ukiongeza, saa hizi umepatwa na shida. Sasa unataka kuelezea shida yako. Watu wote wanachokoza mabosses. Kuchokoza boss ni wakati umemaliza contract na unakuamilia hapo. Anything can happen to you. Unaweza kosa kukatiwa ticket, unaweza kosa kupewa exit juu hata hawakurenew kama the challenges you can face. So be very careful when it comes na mambo ya kuongeza contract. Jua tu utakuwa peke yako na msaada utatafuta ukiwa peke yako, kwa sababu ofisi haitakuwa included. Ofisi haitakuwa included. Yeah. Binti ya Masinda anasema mambo mama kwa Facebook. Hi mtoto wa marehemu JB anasema hi. Gladys Jebungetich nimekuona. I'm just trying this thing of Facebook. I don't know why it is misbehaving, but hope itakuwa sawa. Yeah, nimeona watu wako karibu kufika, tumeshafika. So watu wanaweza tuma request tukipiga story. Embrace Waronga, naona kuna watu sasa mnaweza tuma request. Melvin, thank you for the love. So watu wanaweza tuma request tusikize. Watu wa Facebook, network ya Facebook sijui mbona inasumbua, lakini tutakuwa sawa. Jacqueline Onchira anasema hi my sister Nyanchoka, hi. So watu watume request sasa tupige story. Kama uko na question you can ask. Mokogoti mambo. Kasmo, thank you for the mambo.
Niko poa, niko kwa kelele kidogo tu.
Okay. Okay. So guys, Facebook inasumbua sumbua, lakini ukiona uko comfortable kwa Facebook unaweza kuja TikTok. TikTok bado network ni strong. Kuna huyu anaitwa Jacqueline. Jacqueline, mambo?
Poa sana.
Karibu kwa show. Uko wapi?
Niko Oman.
Umani nakupeleka aje?
Si mbaya, lakini wakati niliingilia nikamaliza mwezi wa kwanza, wa pili nilikuwa sawa. Ikafika mwezi wa tatu nikaona kama hakuendi poa. Lakini tena vile Mungu ako hai, nikaona mambo imechange, naona mama tu ako sawa, sijaona mabadiliko, sijaona shida ngine mbaya.
Kwani hiyo wakati ilikuwa mbaya, kwani nini ilibadilika kwa huo mwezi?
Sijui hata nilikuwa naongelesha wasichana wake wakaniambia ati ako na pressure, ako na nini. Alikuwa ananipeleka mbio, chakula ni bei, yaani mpaka nikaona nitoroke.
Aha.
But akakuja akachange tu. Hapo siwezi elezea, lakini alikuja akachange. Hadi sahii naona nikaa hana maneno, tuko sawa tu na yeye.
Oh, I say thank you for the love.
Lakini kwa kazi sio mingi, hata kama nyumba ni kubwa na haupigi dasta kila siku. Kuna nyumba zenye siendangi kupangusa, napangusanga jikoni na huku nje na kuoshaosha, but zingine sifanyangi, so at least niko sawa.
Aha. Yeah. Oh, kwa hivyo sasa tuseme kuna mtu anasema hapo kwa chakula ndio kila pahali wanasemanga ni bei ghali.
Eh, isipokuwa si
Ati kuna mtu anasema ati hapo kwa chakula kila pahali wanasemanga ni bei ghali. Kwani ni bei ghali aje? Chakula iko expensive Oman.
hata sijui
Chakula iko expensive Oman.
Chakula iko expensive, hata ukiombanga kitu wanakuambia ni expensive, lakini isipokuwa ni hao watu wanazoea kusema sema ati kila kitu ni expensive.
Aha.
Lakini si nikiangalianga kila kitu ni 1 riali, 1 riali, 2 riali, 1 riali.
So
But hiyo ni kawaida yao, wanapenda kuongea ni expensive.
lakini one real ni 330 ya Kenya.
Eh? 1 riali ni 330.
One, 330. That means ukinunua hata mkate 1 real, kwa hivyo umenunua mkate 330 ya Kenya.
Unaona hizi soda donuts yenye tunaita kama sponge.
Eh.
Tunanunuanga 100 paisha. Sasa hiyo paisha sijui kama tunahitaji ni shilingi. Sijui sasa paisha ni tofauti na 100 na 1 riali.
Oh. So hebu nataka kuna kitu nataka uongee kidogo because nimeona kuna uliona mwezi wa kwanza, wa pili, alafu akabadilika mwezi wa tatu.
Yeye akabadilika mwezi wa tatu akakuwa mbaya kama shetani.
Hapo ndio nataka utuambie hiyo experience hapo, at least pia utie mtu nguvu mwenye ako third month anakapitia, because ulipita hiyo mwezi ilipita na maisha ikabadilika ikakuwa mzuri.
Ah, aha,
Najua kuna mtu ako kwa hiyo stage saa hii, ako kwa third month, ulinyimwa chakula.
eh.
Wakati ulikuwa unanyimwa chakula ulikuwa una behave aje ama ulikuwa una survive aje?
Mimi unajua kawaida tu nilikuwa naingia kwa room. Saa zingine mtaweza pika chakula, najua sisi wa Kenya tupendange kula pilipili.
Mhm.
Mnapika tu pamoja na wao. Saa ile unajitayarisha unataka kukula, wanamwaga hiyo chakula yao, wanapeleka huko nje, wanakula yote inaisha. So chenye kilikuwa kizuri mchele penye ninakaa.
Ah.
Sasa naenda nachota hiyo mchele yangu plain, nachemsha nakula, lakini haina chenye unakula nayo. Unaona? Na wacha niambia hao wadada wenzetu tuseme, unajua hapa hatukukuja kuwafurahisha.
Aha.
Hata umbwa akikula chochote bado anapata maisha. Chenye wamebakisha hiyo mabaki tukule tusukume nayo wakati. Juu hatuwezi jifanya, si utakufa bila kukula, lazima ukule ndio upate nguvu ya kufanya. So mimi siringi ati hiyo ni mabaki.
Umesema tu
Mimi siringangi hiyo ni mabaki. Juu wana chakula yenye imebaki anaweka kwa friji, hiyo ndio anakuwekea, anakuambia warm kula. Na ukitupa wanakuambia hakuna cha kukula nayo, utafanyaje?
kwa hivyo umesema tukubali kukua umbwa.
So mimi dada, mimi niliamua tu nikasema wacha nikule chochote chenye napata, bora nisikufe. Hiyo tu niliamua juu ukiletewa chakula yenye imebaki utafanyaje, Debra?
Nataka watu wa comment section waniambie kama wao watakubali kukula, kama wao watakubali, lakini mimi mwenyewe unajua kuna mabaki ina depend na mabaki gani.
Haya, hiyo ni yangu binafsi, hiyo ni binafsi yangu vile ninajisemea. Siwezi jua roho ya mtu. Unajua kitu kuna roho tofauti. Kuna wenye hawapendangi kula mabaki ya watu,
Kuna mtu anauliza uliwazoesha, si ndio?
si unaona?
Kuna mtu anasema uliwazoesha.
Mimi sikuwazoesha juu this is not hii sio wakati wangu wa kufanya Gulf. Nilifanya Saudi nikamaliza. Hii ni mara ya pili tena nimekuja huku. So sikuwazoesha. Kwa hiyo miezi 2 walikuwa wanaleteanga chakula kutoka nje kukula. Vile hujaelewa nyumba, unajua ikifika jioni unajipanga au unajitayarisha ya kwamba wanakuja kupika chakula jioni. Unapata wanaoda hizo chakula zao kutoka huku nje, wanakaa chini wanakula, wanaenda kulala. Sasa unapata hiyo chakula yenye mlibakisha ametoa kwa fridge amekuwekea huku warm ukule. Na ukikataa si kesho inabidi uamke saa 11 tena uanze na kazi. Utaweza kufanya bila kukula? Na hao watajua ya kwamba hukukula jioni, hawatajua. Hiyo ni shauri yako, eh?
Nasoma comment section watu wanasema wengine watakubali
Dadangu nikakwambia hadi nikakonda, nikasikia kisungu, nilikuwa nasikianga kisungusungu karibu nianguke, nikaamua nikasema wacha nikae umbwa. Eh.
Wapo watu wa Facebook mnasikia Damaris Kerry anasema we ni pingo, we are proud of you, be blessed. Thank you. Wina Akota anasema hi mom. Mimi nitakubaliana na wewe pati kidogo na kuna mahali penye sitakubaliana na wewe. Unajua ina depend ni mabaki gani.
Ehe.
Unajua kuna mabaki yenye watu wanakula wanarudisha mifupa ndani. I don't know. Mimi
Hapana, hapana. Sisi hapa kwetu kwa nyumba yetu tunapikanga chakula tunaweka hotpot. Yenye wanakula ndio wanaweka hiyo sahani yao kubwa, si unaona? Wanachanganya na hiyo salon yenye kipaki sasa, hiyo kwa hotpot hawakuingiza vidole zao ndani, hiyo wanapakuanga na kijiko. Sio kama huku Saudi wanaweka hiyo sahani kubwa wanakula pamoja, eh?
Lakini kuna sio oh, kwa sababu watu wa Saudi ile mabaki ya Saudi Arabia ni kwa hivyo kumaanisha mabaki ya Saudi Arabia ni tofauti na mabaki ya Oman.
Ni tofauti. Sisi hapa tunapendanga kutumia hotpot. Hata nikuonyeshe huko sasa, kama nimepika tayari, ndio zile ziko huko. Si unaona tumepaki chakula ya lunch time, sioni kama umeona.
Sijaona.
Sasa tunapakua na kijiko yenye imepaki ndio napeleka kwa fridge.
Tuonyeshe tu tuone. Kwa wapi? Tufungulie kamera tuone hiyo Oman. Ya, hata mimi nataka kuona hotpot za Oman zina.
Eh? Eh, madamu ya madamu ako hapa, wacha nikufungue.
Kuna mtu anasema mimi nakumbuka wanasema bila kuosha mkono. Kwani mko na madamu? Usifungue kama madamu wako hapo wewe.
Yeah, ako hapa, tuko na yeye hapa, anaendelea kuzunguka kufanya mambo yake.
Huyo
Sasa ni time ya kupumzika tu. Sijui nafanyaje ifunguke.
hivyo hujafikisha uko na followers wangapi Jackie? Kuna huyu anasema ikiwa Waarabu wa Iraq abaki ikibaki lazima weke kwa friji, hata wao kula hiyo imebaki hadi ishe.
Eh,
So kwa nyumba zingine inabidi Waarabu wa Iraq hawatupi mabaki. Hiyo mabaki kama wajaweka mikono ndani na kula tu. Lakini hii ya Saudi Arabia kuweka mikono, wewe mtu alienda kwa choo hakuosha mkono akakuja
imeka.
kuna mimi hiyo
Lakini mamu ni wengi wanakula hiyo mabaki, ni ila hawawezi kuja hapa kuongea.
Eh. Unaona Debra,
Wengi wanakula mabaki. Ni ila hawawezi kuja hapa kujiaibisha, wanakula hiyo mabaki. Ah, eli huyu mwenye amesema hadharani peke yake.
na sisi sio watu wengi, unajua sisi sio watu wengi. Mimi niko na wasichana wawili, ya msichana na kijana na baba na mama. So mama ndiye anapakuanga hiyo chakula naweka kwa sahani, yenye imepaki ndio napeleka kwa fridge. Sasa akiona imepaki, yeye anapika yao, ananitolea ile, lakini siku moja moja, sio kila siku. Na hapa chakula yenye iko kwa wingi ni chapati, tunapendanga kupika chapati sana.
Lakini Jacqueline, si umesema wanakula wanapaki ndio wanakupea huku, sema eti wanapakua ikipaki wanaweka kwa hotpot. Unajua hiyo sio mapaki, hiyo ni chakula yenye ilipaki.
Nikaa hujanielewa, sisi tukipika chakula tunaweka hotpot. Debra, unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Tunakula hiyo chakula sasa, tunatumia kijiko, wanaweka hizo masahani yao kubwa. Hiyo chakula yenye inapaki ndio napeleka kwa fridge, lakini sio ile ya kuingiza vidole ndani alafu ndio inapaki tena nakula kesho. Hiyo ninamwaga, wanapelekea ng'ombe,
Mbona ukaiita mapaki tu
Na si wewe
wanapelekea kuku.
hiyo ni ikapaki?
Umesikia?
Mbona uliita?
Jackie, wewe ulikuwa umetuvalisha viatu ya umbwa. Ulisema kama ni umbwa nini? Wewe ulikuwa umetuvalisha viatu tofauti na yenye unasema saa hii. Hiyo sio mabaki.
Si mnasemanga mapaki ni ya umbwa huko Saudi, mnasemanga mapaki ni ya umbwa.
Kumbuka umesema chakula yenye wamekula wamepaki ndio wanakupea.
Eh.
Huku sema ni chakula yenye wamepakua hiyo sio mapaki. Hata wewe kwako unaweza pika chakula kama ibaki kwa
Oh, sasa hapo ndio sikuweka basi, muelewe vizuri. Nimesema chakula yenye inapaki nawekwa kwa hotpot, ndio hiyo inapaki sasa nawekwa kwa friji na kula, lakini sio ile yenye wanaingiza vidole ndani.
wewe, hiyo sio mapaki.
Kuna mtu amesema umechange statement.
Wacha mwenye ameweka mapaki.
Eh, ana karamu ma.
Sasa hii ungekuwa analia ungekuwa umefungwa juu umechange statement. Sawa.
Eh,
Sawa basi tumesikia, lakini kuna njia yenye mtu unaweza zuia kukula mabaki by the way. Ukiona unajua watu waki wanapendanga mikono yao hawataki mtu anaenda choo na aoshi mkono, anakuja hapo kwa sink kutoa makamasi hivi, anarudi anaingiza mikono hapo kwa.
pana hiyo nayo ni mbaya, hapana, sio hiyo.
So ukitafuta njia mzuri ya kukataa kukula hiyo mabaki, mimi naweza ambia tu mtu ukiona tu kama utawezana na hiyo maisha ya mabaki, wewe jitolee kidogo, useme hutaki hiyo spice na kwa affect. At least upewe chance ya kupika white rice, ama kama uko wale wa kununua unga mpike ugali semolina afadhali.
Eh, eh.
Juu hiyo inaweza kuwa vizuri kwa sababu hizo mabaki zao na hizo maspices zao unajizuia, lakini kama wako karibu, ile siku utakuwa unajipikia unaweka.
Sema
Lakini saa ile wameweka hiyo kwa sahani yao, mi sitaki hiyo yenye imewekwa kwa sahani. Mtu anakula mifupa anarudisha ndani, kwa sababu wanajua next mwenye atakula ni umbwa. Sisi sio umbwa, sisi ni binadamu,
ai eh eh
sisi ni binadamu.
eh.
Kuna mtu anasema hata ukilala mi nakula, bora hajaweka mikono ndani, huku hakuna mamangu. Obvious.
Ni kweli, si unaona Debra kama hii sasa napeleka huku nje na wawekea wanatumia na vijiko, alafu yenye itabaki kwa hotpot ndio nitakula. Sasa hapo ndio hatukuelewana na nyinyi vizuri.
Eh, lakini kwa hivyo huyo mwenye wa kwanza atakuwa amekusikiza atakuwa amesema basi kama huyo Jackie anakulanga wacha pia mi nikule.
Eh,
Usizoeshe mtu kukula chakula mbaya, pia wewe ni binadamu. Gladys wa Facebook anasema na nyumba si wote wanaweka mikono.
hapana, sio yenye wanaingiza vidole. Eh,
Kwa hivyo kuna wengine wa vijiko na kuna wengine wa mikono. Na kupata vizuri.
eh, ni hayo ya mikono hapana nayo waki.
Unaona kabisa siku hizi wanaweka kwa hotpots, mimi kibaki napika nayo. Yeah, ukifanya kazi kula, ukifanya kazi kula upate nguvu ya kuendelea na kazi.
Ae,
Ugonjwa ipite mbali.
lazima nikule. Eh, na penye umeongea kwa kuongeza contract hapo ndio nataka nikuulize swali.
Yeah. Okay, uliza.
Hapa nasikianga ukimaliza salona nimesikia hapa ndipo ukiongea ukimaliza mwaka moja hapa nasikianga Oman ukimaliza one year wanakuuliza kama utaweza ongeza contract ama la. Timaiti kanyake kwenda mwa isalo nigendera ni chapene ngo
Mm. Okay. Okay, mtu mwingine achukue mic.
ndinaraba endagirere.
Makoti chukua mic. Yeah. Na muendee kutap screen by the way, watu wa TikTok tunategemea hii mic ya TikTok ndio show yetu ikuwe strong. Alafu mjue kujiongea kama kitu umeambiwa ikubambi mwambie. True. Ikiwa unaona hii kitu mimi sitaweza sema, hakuna mtu anakupiga. Wewe sema hapana. Hii hapana. Hii hapana.
Eh, kuna chenye nilikuwa nakuuliza.
Yeah.
Nauliza umesema Debra.
Yes.
Hapa ninasikianga wakisema ukimaliza mwaka moja wanakuuliza kama unaongeza contract ama uongezi.
Mm.
Itabidi tuambiaje tumalize contract tuende home ama hebu nipatie advice hapo, siku hiyo ikifika sasa nitajua vile nitafanya.
Wewe si unamwambia tu utarudi tu. Umwambie tu akupee nafasi uende ndio urudi. Like hata unajua pia sisi tuonyeshange tu hao watu pia tuko kuna bond tunafaa kuifanya ikuwe strong. Tuko na watoto wetu tunataka kuongea na wao, tuko na familia yetu.
Ehe.
By the way, mtu akikwambia kama utaongeza contract, mwambie mimi ninataka niende tena nirudi. At least nisalimie, ndio pia wewe uonekane wewe ni human being.
Unajua watu wengine wanasema mimi nitaendeleza, anakuona ni kama wewe hutaki watu wao, unaona watu wako.
Yes.
Kumbuka hao watu unawafanyia kazi, wako na watoto wao 24/7.
Eh, eh,
Uko na watoto wao, wao wanawalisha watoto wao vizuri, wewe hauko na familia yako. Waonyeshe pia uko na attachment na familia yako. Ambia tu mtu mimi nitamaliza contract, lakini naweza omba unipe tu hata one week ama a few days.
eh, eh.
Akili yako kaa inajua utarudi, mwambie hata 3 days niende nione watoto wangu, juu pia wewe ni uko na familia, you have a family somewhere. At least unatengeneza uhusiano mzuri.
Yes,
Mambo ya kurudi na kuongeza contract inahitaji wisdom, by the way, inahitaji wisdom. Usikue usimwambie ukiwa na makasiriko, juu kuna vile
kabisa.
Mambo, mambo.
kitakuramba.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini sasa
Alafu watu wenye wanafanya kazi Saudi Arabia ndio nimeona kesi. Sasa niko na kesi mbili. Mwenye aliongeza contract mwaka moja aliambiwa passport yake imepotea after amemaliza the third year,
Aha,
na akaambiwa aende atalipia ticket, lakini passport yake imepotea. Na mwingine akaambiwa passport yake panya imekula. Ah, unajua passport ikirauliwa ama iandikwe hautasafiri nayo kwenda mahali popote, by the way. So bosi wako anafaa kukuwekea passport yako vizuri.
aha.
So unaona after 2 years passport yake ilikuwa sawa, lakini after amemaliza saa hii, huyo ni wa 4 years mwenye ameambiwa passport imekulwa na panya. Tukue very careful kwa sababu hao watu hawataki saizi pesa ya kununua wasichana imeongezeka.
Sawa sawa.
Like mom, I'm the Priska.
Mambo lucky mom.
Please let me join you now kindly. Okay, huyu ni Priska brother. Okay, wacha nione huyu anasema Priska. Priska mwenye alitoka Oman ama? Kunani anampatia space hapo juu? Mungu asaidie watu.
Mama sasa.
Poa. Kuna wacha ni Jackie, wacha nikuweke chini niongeze, kuna mtu naona hapa ameninia.
Eh, niweke chini, niweke chini, niweke chini.
Okay. Watu wa Facebook tuko pamoja. Okay.
Unaweza niruhusu niongee juu ya hiyo chakula mama, si kwa ubaya.
Ngoja ni sawa sawa, karibu.
Mi naitwa Edna, mi ni mgeni huku. Nimefurahi kuongea na nyinyi.
Aha.
Niko Oman, lakini mara ya kwanza nilikuja, lakini
Huyo mwenye amesema ni brother ya Priska atume request. Oh, endelea.
venye nilikuwa Saudi nilienda mahali kwingine, nilipelekwa village ndani kwenye makondoo zilikuwa
Uongeze sauti.
kila, yani reserve, nasema reserve, nilipelekwa reserve.
Ah, ah,
Sasa huyu mama sasa tuseme ni mshosho, alikuwa na diabetes.
aha, ah.
Alikuwa hiyo sukari yake ikipanda, alikuwa ananileta juu mbaya mbovu, ananiambia nilishe kondoo, mara nipelekee maji, sijui nini. Mi nilisimama fahamu, nikamwambia mimi hiyo kitu haikuandikwa kwa contract.
Mm,
Alianza kunisumbua, mara ananiambia nisikule, asinione kwa kitchen.
mm,
Ingia wakati niligoma kazi bila kunilipa.
mm,
Na mi nikamwambia basi kama umenikataza nisiingie kwa kitchen kukula chochote, basi nipeleke kwa ofisi.
mm, mm,
Uzuri nilipigia ofisi, ofisi kaniambia kama wamekuambia hivyo, waambie wakulete hapa.
mm,
Kusikia hivyo bwana, yani kijana wake sasa akakuja akaniuliza, nani amekukataza usiende kukula? Ndio walikuwa serious kunikazia. Venye niliwaambia ofisi, nasema mi nirudishe kwa ofisi nikae huko kama amnipei chakula nikule, ndio wakaniruhusu nikaanza kupika.
mm, mm,
Sasa acha nikwambie, vile unajibeba na Mwarabu hivyo ndio atakuchukulia, na ukijua nini venye contract imesema, hivyo ndio unasimama firm nayo.
mm,
Unaona, wanajua huyu mtu huwezi mchezea. Kama ni chakula, mi nilikuwa najipikia mwenyewe, mimi nilikuwa najipikia.
mm,
Nilikataa tusikule pamoja na wao, wao walikuwa naruhusu niende nikule na hao vijana. Vijana walikuwa wakubwa, vijana wanne. Eti nikae kwa meza moja hapo chini venye wanakaa tuanze kukula na wao.
mm,
Mimi nikawaambia kwa mila yetu sisi hatukubaliwi.
mm.
Sasa venye unajichukulia hivyo ndio watakupeleka. Unaona?
Yeah. So watu wa Facebook kidogo ilikuwa imepoteza network, na kuna mwanadada ako hapa hivi, najua mlikuwa off.
Na hiyo chakula sana sana
Yeye anasema penye alikuwa anafanya kazi akapelekwa ushago ndani. So alikuwa anaambiwa apatie kondoo maji, like ni kama alianza, ni kama ni kazi ya ulikuwa sasa uchunge mifugo ama
eti nifanye kazi ya nyumba, nichunge mifugo, alafu tena pia ni masaji huyu mama sasa, huyu mshosho, ni mumasaji. Mi nilikataa, nikataa.
So ulikuwa na massage pia?
Nilikataa mara ya kwanza nilikataa, nikateta, wakanileta juu, nikawaambia nirudishe kwa ofisi, mi contract yangu haijaandikwa hivyo. Wakanirudisha kwa ofisi. Kufika huko, unajua hawako wanajua kizungu. Mi tulikuwa tuna communicate through phone, simu. Sasa venye walinirudisha kwa ofisi, nikaambia director wetu hivyo, nikamwelezea, alikuwa anajua kizungu, nikamwambia basi kama wanataka ni massage, juu huyu mama huwezi kaa hivi bila kufanya kazi ya kuruhusu. Nikaona hapa tutaenda kusumbuana, nikamwambia basi kama anataka ni massage aniongezee pesa kwa salary. Wakaniongeza 100, unaona.
So kujiongea ilikusaidia.
Sasa venye aliniongeza 100 ilinisaidia kabisa. Venye alinipea hiyo 100, sasa nilikuwa na massage asubuhi, jioni. Yeye alikuwa anataka ni massage asubuhi, mchana na jioni. Nikamwambia mchana siwezani juu niko na kazi, ni mimi ndio nawapikia lunch. Na massage asubuhi na jioni. Sasa ikafika tena wakati akagonjeka akaenda OC wiki 2. Sasa hizo wiki 2 akakata mshahara kutoka kwa AT. Sikummasaji wiki 2. Ah, nikamwambia hapana, wewe nipeleka kwa ofisi. Niende kukataa, mimi sitaki mambo ya kumasaji, nipe pesa zangu za kazi ya nyumba, sitaki ya masaji.
Wewe ndio umchokozi, kwani wewe ulikuwa umeenda training ya massage?
Nilijua tutasumbuana na yeye. Singekaa hivyo mama, singekaa hivyo bila kumuuguza.
Mimi we tulia hapo nitarudi. We tulia hapo nitarudi kukuuliza maswali kwanza. Ngoja tupatie brother ya Priska nafasi aongee. Nimeona amesema nimpandishe kidogo, aongee kidogo alafu tunarudi kwako. Utatujibu mbona ulikuwa una massage na utuambie vile ulikuwa una massage. Tunarudi kwako utuelezee kiundani.
Nitakuambia, nitakuambia.
Anyway, Kidishon,
Yes,
habari yako?
nzuri. Habari ya wewe?
Salama. Karibu kwa hii show.
Asante.
Nimeona umerequest ukasema upandishwe.
Nimerequest kunipandisha. Juzi tulisikia kweli na tuliona ulifanya kitu ya maana na tunasema asante. Priska aliingia nyumbani.
Karibu sana.
Priska aliingia saa 7 usiku na 49 nyumbani.
Saa 7 ya usiku.
Eh,
Nyumbani ni wapi? Unajua mimi nikisaidianga hawa wasichana hata siwaulizi kwao ni wapi.
nyumbani ni Kericho, side ya Chepsio.
Oh. So kama familia ni vizuri saa zingine sometimes nikiona kama kuna mtu wa familia anakuja kwa appreciate kwa The Lucky Mum Family huwa anasikia vizuri sana.
Eh,
Nataka kuuliza kama familia, wakati mlikuwa mnaona msichana wenu yuko kwa mtandao na ni mgonjwa, ilikuwa reaction yenu ilikuwa gani?
ndio. Ndio. Reaction ilikuwa juu sana na tena tulikuwa na hofia asiwe analetwa na jeneza kama wale wengine tumesikia.
Kwa hivyo mlikuwa na uoga sana.
But tulikuwa na uoga sana.
Lakini Mungu ni mwema. Watu wanasema Facebook ina hang. Facebook ina hang. Mnanisikia sasa? Kuna sauti ama hakuna sauti? Kwa sababu msichana wenu vile alikuwa mgonjwa enyewe haikuwa kitu rahisi.
Eh.
Na sasa kama familia tuseme sasa muliweza kufikia agent kama familia nyinyi?
Nilimcall mimi mwenyewe sasa hakurespond simu,
Hakuwa anachukua simu.
hakurespond simu, hakuwa anachukua.
Na wakati sasa aliwekwa kwa mtandao mlimtafuta tena, ni mgani huyo mama?
Huyu anaitwa Priska, msichana mwenye alikuwa, by the way, mwenye alikuwa Oman, mwenye alikuwa mgonjwa alipelekwa na boss kwa ofisi tena akarudishwa.
Nikarudishwa.
Akapelekwa kwa boss mwingine, ako mgonjwa kabisa, lakini boss akasema hawezi kaa kwa ofisi, nitamuuza kwa nyumba ingine. Uko mgonjwa, lakini boss anakuuza akupeleke tena kwa nyumba ingine uende kufanya kazi ukiwa kwa hali mbaya.
Kufanya
I think watu wa The Lucky Mum Family mnajua hiyo kesi, na huyo msichana alifika, alikuwa amesema atamrudisha Friday, lakini vile watu walikuwa wanawasukuma walisema hapana, wacha huyu aende kwao, anatusumbua.
eh, ndio. Eh. But tulifanya kitu nzuri, tulishukuru sana.
So Sasa nataka uambie watu wa The Lucky Mum Family. Unajua mimi nilitumika tu kuweka kwa mtandao, lakini hao watu unaona kwa hii show na wale watu wenye wako kwa Facebook ndio waliwasaidia sana kupiga simu, at least wakafanya ikaonekana kuwa tulikuwa tunahitaji msaada.
Ndio.
Unaweza kuwaambia nini hao watu wa The Lucky Mum Family?
Mungu awabariki wote mwenye alifanya hiyo kazi.
Amina. Amina. Sasa sisi tunataka kukukaribisha pia ukuwe one of us, ukuwe member ya Lucky Mum Family, so that ukiona pia sisi tukikuwa na shida unachukulia ni kama sasa ni Priska.
Na wazazi. Ndio, sawa. Ndio.
Ukiona tu tuko na kesi unaona kama ni picha ya sister yako inakuja kwa kichwa yako, unaona like huyu ni sister yangu. Pia unachukua tu hapo.
Eh,
Sasa kama uko na simu unafinya, unapiga simu, sio lazima ukuwe related na huyo mtu. Hivyo ndio huwa tunafanya kazi hapa.
sawa. Sawa, asante.
So yeah, so mi nimefurahi sana. Sio kila mtu anakujanga hapa kusema by the way fulani amefika. Wengine huwa wakifika story inaishia hapo. But nime appreciate kuona kuwa kuna one of the family members anaweza kuja na aseme like mom, tumeshukuru sana sister yetu alifika nyumbani. So tunaombea Priska, Mungu atamponya na usitoke sasa kwa The Lucky Mum Family, kuwa member, ingia pale Facebook follow, ingia TikTok follow, kila mahali, so that ukiona kesi ingine tutakuwa tunaongeza familia yetu kila siku kila siku.
Ndio. Mungu awabariki.
Amina. So guys, wa The Lucky Mum Family mmesikia, nilikuwa najaribu kuangalia wenye walikuwa nasema wanataka kujua huyo ni nani. I can just show you kidogo tu huyo msichana. Lucky Mum, tuchanue pia story na business. Ukitaka kuanza biashara utachukua namba yangu kwa screen 0727846930. Tukianza kuingia kwa biashara hapa hivi tuta lose focus. Issue yetu inakuanga ya mshene na kujuliana hali. Watu ukitaka mambo na biashara kuja kwa inbox yangu nitakuelekeza juu ni kama ni mmoja. Watu wanatakanga biashara ni mmoja mmoja, sio wengi by the way. So watu wa The Lucky Mum Family mmesikia? Tuko na furaha, kwa hivyo Priska ako nyumbani, though kuna wengine wenye wamebaki, lakini tunajua tu Mungu atatenda. So kwa wale wenye wajui huyu anaongelelea kesi gani,
Hello, watu wa The Lucky Mum Family, mko aje?
ndio huyo tunaongelelea.
Hey,
Mimi unajua
ninakuja na energy, ninakuja na positive energy to give this update. So guys, Priska Chepkurui amekuwa rescued sasa, she has landed home safe.
wenye wako Facebook ndio wataona vizuri.
Ijakuwa rahisi by the way, but I thank the Lucky Mum family, I thank our God, our living God. He has intervened and now our sisters just landed home. So huyo msichana ni huyo anaitwa Priska Chepkurui. Hapa alikuwa tu kwa laini hapo tu sasa kwa airport. But I just want to thank the Lucky Mum family. God bless you by the way.
So ndio huyo tulikuwa tunaongelelea by the way.
Siwahi lemewa. So huyu msichana alikuwa Oman na alikuwa mgonjwa. Maybe unaona hii video for the first time. So vile alikuwa mgonjwa, bosi wake akamrudisha kwa ofisi, kumfikisha kwa ofisi wakamtafutia bosi akiwa mgonjwa. So vile alifika kwa ule bosi mpya akalemewa,
Yeah.
na huyu hata hakuwa na namba ya
Huyo sasa ndio tunaongelelea sasa. Huyo msichana hakuwa na namba ya ofisi by the way, ofisi yao, lakini watu wenye walikuja kwa inbox yangu walinipea namba ya ofisi. Na mimi napenda watu wa The Lucky Mum Family by the way, hiyo ndio inanifurahishanga na wale watu wenye walisafiri pamoja. Namba yenye ilikuwa hapo kwa kadi haifanyi kazi, lakini watu walikuja kwa nini yangu, walikuja kwa inbox yangu wakaniambia Lucky Mum, namba ya ofisi ndio hii, hii ndio inafanya.
Na vile tuliweza kupata hiyo namba ya ofisi, mambo ilienda salama. Sawa. So nataka kuambia watu, ukiona tu mwenzako, hata kama unaogopa agent wako ni mkali aje, usiogope kupeana namba. Juu huyo msichana hakuwa anajua namba ya ofisi ile yenye ilikuwa kwa kadi wamepewa imeandikwa namba zenye ziko incomplete na haikuwa WhatsApp. So msichana mwingine akaniambia like, mama, hii ndio ofisi yetu na namba ndio hii na usinitaje. Na sikumtaja. Mimi so long as unanipatia information tunasaidiana. So the brother to Priska, tumeshukuru sana juu umekuja. Sasa turudi kwa huyu mwanadada anafanya massage mara mbili kwa siku na shilingi 100. Diamao, tuko kwako. Diamao, watu wa tap tap screen, watu wa tap screen, watu wa tap screen, tunataka kujua huyu anafanya massage kwa nini. Diamao, uko hapo? Huyu atatuelezea. So alikuwa anasema kujiongea ni mzuri juu alikuwa ameambiwa apelekee mbuzi maji akakataa. Vilirudishwa kwa ofisi akasema wananinyima chakula juu nimekataa kupatia kondoo maji. Lakini mwisho alikuja akakubaliwa aanze kujipikia. So mambo ya kusimama kujisimamia inaruhusiwa. Huyu msichana atarudi hapa atupatie hii mshene juu namuona ako hapa, sijui kama ako pale ama ameacha simu akaenda. Tunakungoja.
Lucky mama, sasa
Poa.
mimi nataka nikuulize swali. Niko na beshte yangu tuko naye huku Oman.
Mm.
Acha niseme story ya ofisi yetu. Ofisi yetu ni ile like ukirudi kwa ofisi kazi yako ni kwenda kurudishwa, kwenda kurudi, kwenda kurudi.
Mm.
Unapata wanasikizanga client sana. Unapata unarudishwa with a messy kitu kidogo sana, unarudishwa kwa ofisi.
Mm.
So ni kama hiyo ofisi wamepewa, unaona wako na ile like, unaona ukirudisha msee kwa ofisi, si tuliona ile like wanapewa opportunity ya mtu mwingine, unaona.
Mm.
Juwezi niambia mtu ameenda kwa ofisi anarudi, ulitoka kwa boss ukarudi kwa ofisi, but ukiwa kwa ofisi umeenda nyumba karibu 10 kujaribu, hiyo anaitanga trial ya siku 3. Unaenda unakaa kidogo unarudishwa, unaenda unakaa kidogo unarudishwa. So yeye ikafika point amerudi juzi tena kwa ofisi. Like kurudi kwa ofisi akasema amerudishwa juu ya hiyo nyumba ilikuwa na Mtanzania na huyo mtizedi, unaona mtizedi ndiye alikuwa wa kwanza kwa hiyo nyumba, so later on ni akaingia wa pili, so obvious watatrust huyo Mtanzania.
Mm.
So later on huyu Mtanzania kazi yake ilikuwa tu kupika, huyu de mwingine Mkenya ilikuwa tu kufanya kazi kila kitu, kufua, kuosha, nini nini, hizo zingine ni zake.
Mm. Mm.
After hapo huyu Mtanzania sijui ni alisema, dem akasema akaambiwa na bosi wake anakujiwa kesho arudi kwa ofisi juu alikuwa anafanya kazi kwa nyumba ya mama yake ya mama wa bosi wake.
Mm. Mm.
So kurudi kwa ofisi yeye akawambia yeye arudi kwa ofisi wampeleke embassy. Juu sasa ameshinda akienda akirudi akienda kurudi, shughuli hiyo ni kazi gani? Na ulikuja mwezi wa 3, utatoka Oman lini? Juu ukienda nyumba moja si unaanza tena contract ingine, unaanza contract, utatoka lini? So yeye Kenya alifika kwa ofisi akasema yeye haendi huko juu, wampeleke embassy ama police station. So yeye later on akaona gari ya polisi akaifuata, juu alikuwa amewambia ako njaa. So yeye hawa walidhani ako njaa, ameenda kununua kitu ya kukula, na hivyo ndiye alienda kiendanga na akapata job. So yeye hivyo ndiye alikemboi. Hakuwa na intention ya kukemboi, but alikemboi cause one, ofisi yetu ni ile unaenda unarudi, wase wamejaa kwa ofisi wa Kenya juu ya kwenda kurudi. Tuko na beshte yangu bado hiyo tu ofisi karibu watu wanne watano wamekemboi juu ya hiyo ofisi. Na beshte yangu pia mmoja amerudi Kenya juzi, tumetoka kuongea na yeye like before ile time ya kwanza, time ulianza kuongea ukisema tutap tap tufike kwanza 2K, alinipigia tena nikashuka kuanza kuongea na yeye. Alirudi Kenya like 2 days ago juu alichoka pia yeye, like hiyo ndo kazi, kwenda kurudi kwenda kirudi, akarudi Kenya. Na ujue ofisi yetu ni ile like hata kama boss alikuachilia ofisi sijui inaitishanga pesa ya nini, hata kama like unataka kurudi Kenya ofisi itaitisha do. Sasa wewe udem, story ilikuwa udem alikemboi na akaenda job.
But aliacha vitu zake kwa ofisi. So ndo nauliza, siku ya mwisho mtu anaendanga deportation ndo upewe nini passport yako ama ni nini? 'Cause like ofisi yetu tu like mpaka before tukue mara ya kwanza kwanza tulisikianga imepewa warning, iko na warning na embassy, ikienda sana itafungwa. Alafu tu bado nikakuwa na best yangu Mkale, bado tu ofisi tu, alikujanga alinipata pia mi kwa ofisi, pia mi nimeendaenda nikirudi ofisi. So mimi time hiyo dem alikuja kwa ofisi, aliletwa na huyo mama boss wa huyo boss wake alimrudisha kwa ofisi. Kumrudisha kwa ofisi ni juu nyumba iko na CCTV kila mahali, hapewi time hata yake ya kupumzika, anachoka na like akimtumia pesa alireverse, akamreversia pesa. So yeye alikuja akiwa kwa ofisi, tukamwambia sikubali kurudi kwa hiyo nyumba, sisi ni Wakenya wenzake na hatuwezi taka kuona akiumia. So si tulimweka hadi kwa alikuwa kale kasichana kanaongea polepole, mi si ule mpole, mi najua kukurudishia, mi ni mbaya. So venye walikuwa wamekuja, nilikuwa niendange kazi Salala, place inaitwa Salala usiku, nikaambiwa sitaenda, ndaenda kesho asubuhi. So mimi asubuhi, de mwingine beshte yangu bado alikuwa aende sasa hiyo nyumba a replace huyu msichana. Kazi ya hii ofisi yetu ni kureplace mtu nyumba yenye mtu ametoka. Sasa huyu dem alikuwa kuna dem fulani alikuwa replace huyu dem kwa hiyo nyumba yenye ametoka. Huyu dem akakataa, akajua ni hiyo nyumba akakataa. So mimi juu mimi ndo niko mimi nikaambiwa nikaitwa nikajua mi naenda Salala. So kumbe nilikuwa ni mimi niende kwa hiyo nyumba. Venye waliniambiwa na nitia taksi, nikajua ni hii nyumba naenda. Nikamwambia siendi hiyo nyumba. Tukaletana juu na huyo kuna Mfilipino wakako hapo. Tukaletana juu vibaya sana. Na hiyo sasa mimi niko na hasira. Juu mbona wanataka kunireplace? Nilikuwa niende Salala kazi tena ndio hiyo wamenipeleka, wanataka kunipeleka nyumba yenye beshte yangu ametoka na najua kenye amepitia huko ndani. Like they don't care about us. Hawa wanataka bora wapate do. Mimi nikamwambia siendi. Ah, tuliletana juu, ilifika a point nilikuwa nasikia kana naweza kashikanisha nikatupanishe kwa ukuta. Lakini nikakumbuka huku si kwetu, huku si Kenya ati ndafanya anything. Tukaletana juu vibaya sana na nikamwambia siendi. Akaenda apige huko ndani ofisi sijui nini, akapigia boss nini. Nikamwambia siendi, mnirudishe kwa ofisi na msinitafutie kazi. Mkichoka na mimi mnirudishe Kenya. Wazazi wangu wako uhai, wajachoka na mimi, na nikikosa Kenya nitaenda maandamano. Kwetu niko sawa sana nikiwa Kenya. So like ofisi yetu imekuwa tu na hiyo tabia, they don't care about you.
Na nikuulize hii
Juu naweza kwambia
trial yenye watu wanaenda siku 3 wanalipwa?
Unapewangwa per day, huwa wanalipwa kama umeenda trial, na ukifanya trial siku 3 utalipwa. But sasa kama wewe umeenda nyumba umekataa hiyo nyumba, unasema urudishe kwa ofisi hujafurahia, ama kama umefurahia na hawa wamefurahia unaweza endelea. But unapata like wanaenda, tabia ya hiyo ofisi ni kwenda unafika kazi inakuwa ni different na yenye umefanya. Juu mi nilikuja huku, yes, nilikuja Oman, contract nasema nalipwa 90, yes nini jedid, but nimeshafika Oman, najua kupika, najua kila kitu, siendi kufunzwa. Alafu na expect mam nilipwe 80 rial na naenda kuwapikishia hapo machapati na wengine wenye wamekuja wengine hata wajui anything na wanalipwa 90. Nikamwambia mi sifanyi kazi ya 80 rial, nafanya kazi ya 90 juu nachoka, napika chapati, unapika nini, unapika nini, unaenda kulala saa 6 na saa 11 umeamka. Niliwaambia sifanyi hiyo kazi. So like ndo nilikuwa nataka kuuliza, mtu akikemboi unaendanga deportation ama unafanya nini ndo upate ID yako, nini, passport?
Kabla kama uko Oman na umekemboi, unaanzia kwa embassy. Unaenda kwa embassy kwanza uangaliliwe, kuna watakuangalilia kama bosi wako amekublock ama hajakublock. Ikiwa bosi wako amekublock, kuna fomu utajaza ndio wakuelekeze uende deportation.
Sawa.
Hiyo deportation ni polisi tu, sijui inaitwa Rui ama nini. Wenye mko Oman mtaniambia inaitwa Rui.
Inaitwa Rui, kitu kaa hiyo, sijui Rui ama nini.
Rui. Hiyo yeah. Ni kama ni jela na ni deportation. Kama bosi wako amekublock, meaning hautafanya, hataki ufanye kazi, kuna fomu utajaza pale embassy utumwe Rui ndio uende hiyo sasa ndio deportation. Lakini kama hajakublock inamaanisha anataka umulipe pesa yake. Ndio unaona watu wengi wamelala kwa outside the Kenyan embassy in Oman kwa sababu bosi wake anasema huyu msichana akipatikana pahali popote atapatikana lazima atanilipa pesa yangu. Kuna watu wanachangiwa by the way wenye wako pale embassy. So kama bosi wako amekublock, unapewa form fulani unajaza ndio unatumwa Rui deportation. Lakini kama hajakublock it means ako ready na kesi na wewe, anataka umulipe kwanza pesa yake ndio uende kwenyu.
So ndio unaona watu wanazunguka zunguka pale. Ukifika pale, so ukiwa kama uko Oman na wewe ni Kemboi au ukimbili kwenda Rui deportation, unaanzia kwa embassy, utaenda pale, kuna kafomu unapewa ujaze. Kuna kakaratasi kata kufanya ukubaliwe kuingia hiyo Rui deportation, ndio jela tena. So lazima uende embassy ndio utengenezewe ako kakitu, ndio upewe hiyo fomu.
Mm.
Wataangalia details zako, waone kama bosi wako alikuja akaripoti na hataki mambo yako, anataka uende kwa country yako, watakupeleka deportation. Lakini kama amesema haja kublock, it means ako na kesi na wewe. So auendi mahali
Na kama umeblokiwa na kama ulitorokea kwa ofisi na tuseme umeblokiwa, utalipa pesa juu ofisi nayo, hiyo ofisi yetu ni Hungry Tigers. Wanatakanga pesa. Utalipa tena?
ofisi zote wako na njaa. Ndio maana mi naambianga tu mtu ukiona kuna ofisi inaenda kuitisha pesa, afadhali ukimbilie tu deportation. Because ofisi ukifika tu pale, uliona msichana mwingine ni mgonjwa amefika ofisi na anapigwa, ndio tena apeane pesa.
Mm.
Au ni watu wako na njaa ya pesa na hazitoshi.
Mm. Mm. Ah, hiyo tu nilikuwa nataka kujua.
Kuna mtu Petronila anasema hapo mahali nishakuwa hapo. Petronila, unaweza tuma request. Watu wa tap screen na washare video. Kama uko TikTok, utap screen, tap screen, hii show ikuwe strong. Petronila, nataka upande juu kama umekuwa na hiyo experience ya Rui deportation, at least utuchanue kidogo. For us we just share what we have had. Inakwanga mzuri kama ule mtu mwenye amefika pale ako na experience atuambie, ndio tunasikia tunapata first hand information kutoka kwa mtu mwenye alikuwa pale. So Petronila, unaweza kuambia tu utume request.
Asante, asante.
Yeah. Ngoja nione Petronila. Ako wapi Petronila? Ndio huyo. At least anaweza tupea experience ya hiyo area. Magi anasema be blessed mom. Mambo network ni mbaya. I'm watching you from Riyadh, Saudi Arabia. Sarah ni anasema Janet, good morning. Hi lucky mom. Hi. Kuna mtu nimeona Facebook anauliza kesi ya Gideon Kipchumba. Bado ya working on it, hajaonekana. Hajaonekana bado, hajaonekana bado huyo jamaa mwenye alichapwa akapelekwa polisi huko Dubai, bado hajaonekana. Na mwenye ako Saudi na anataka kukemboi, nimechoka kutengeneza chakula ya mbuzi. Unachoka kutengeneza chakula ya mbuzi na uliwaonyesha uko na nguvu ya kutengeneza chakula ya mbuzi. Sasa unakemboi uende wapi? Saa hizi Saudi sio mama na kukemboi. Kemboi wanafagiliwa. Saa hii hata ukienda deportation watu wanaharakishiwa. Sheria ina change Saudi Arabia by the way. Watu wanafaa kuenda nyumbani. So sijui unakemboi ukienda wapi? Kuna nuhu inaitwa Mohamed Daudi, natafuta picha yake anikwe. Anapiga wasichana huyo mzee. Anakaa kwa ofisi gani? Mohamed Daudi anakaa kwa ofisi gani?
Gani atuambie.
Petronila, wezi panda utuelezee kidogo tuelewe hiyo story ya Rui vile inaenda. Ule Diamao mwenye ako pale amekubali kweli kunini? Mwenye Diamao akiwa mwenye alikuwa na Oman Manpower Kenya, ako Oman Manpower iko Oman ama iko Kenya?
Unajua nini zote zinaitangwa Oman, unajua nini zote za Oman zinaitangwa Oman Manpower. Sasa ina depend ni gani. Zinaitangwa tu hivyo na iko wapi?
Kuna huyu Diamao anafaa alikuwa anatupea mshene ya Saudi Arabia, sijui alienda wapi huyu, nako namuona tu ako on lakini haongei. Mi niko tu hapa natamani kutoka Kenya, niko na kila kitu but sina connection. Ukitaka connection, unaona hao watu wenye wako kwa box. Mimi mwenyewe siwezi kuconnect juu sijui mtu, wale wenye wako iko Muscat, wacha nikipata picha niwaletee sawa. Unaona watu wenye wako kwa box hapo wenye wanakujanga hapa. That is why niliamua kuleta hii platform. You follow them, you just ask them vitu unafaa kujua. Mimi naonanga inbox yangu mtu anasema like mom, si unipe agent mzuri. Mimi siwezi kupea agent mzuri. Ni wewe ujitafutie agent wako, wewe ukuje kwangu mafundisho na mshene tu. Lakini ukiona watu wenye wako hapa wako Gulf, follow them, ask them, wanaweza kuconnect. Unaona, Medusa anasema lini kama nikupe agent wangu. So ukiona hao watu wanakujanga hapa kwa hii show ni wenye wako Gulf. So maybe ukitaka kujua mambo na Gulf unawafollow because it is hard. Watu hawatakangi kusema wako Gulf, lakini ukiona watu wamejitolea kukuja kushare experience yao kutoka kwa ground, those are the right people. Unaona, story ya Chepkorir ilifika wapi? Chepsiet inaendelea.
Hello, Lucky Mom.
Na niliwaambia Yeah, mambo.
Hello.
Agal Toto, karibu.
Poa, uko aje?
Iko poa, karibu kwa show.
Mi nilikuwa nataka kuelezea stori yangu venye nilikuja Oman.
Okay, karibu.
Asante. Nilifika huku Oman mwezi wa tano, nikakaa nikakaa, sahii niko mwezi wa saba. Venye last month wakaanza kunisumbua niende nipee ng'ombe chakula. Huku wako na ng'ombe 10, wako na kondoo, wako na kuku, mimi nikakataa. Mimi niko kwa beti mama. Ati huyo shosho sasa akaanza kuinua vimbo anichape. Mimi nikapiga nduru, nikapiga nduru, nikatoa nguo, nikapiga nduru, watu wakakuja wakajaa. Nikawaambia nataka kurudi kwa ofisi juu walinipea 80 rial. Nikawaambia kama mnataka nifanye kazi ya mbuzi mpaka mniongezee pesa. Wakakataa kabisa, wakakataa kabisa. Na mimi nikawagomea siku 2 kukosa kuwapikia. Tukakaa tukakaa tukanyamaziana, sasa hakuna mtu anaongelesha mwingine. Mi napika na siwapei chakula. Tukakaa tukakaa, wataki kunirudisha kwa ofisi, wakang'oa internet. Tukakaa tu hivyo tukinyamaziana. Sasa ndio tukakaa tukinyamaziana, mimi wakiniita na waangalia tu, siongei, na waangalia tu. Juzi tu ndio wamerudisha internet, saa hii bado hawajanilipa. Nimewauliza mshahara, wananiambia ati ningoje, wako na shida.
Pole sana Girl Toto. Kwani hujalipwa kwa muda gani? Miezi ngapi hujalipwa?
Mwezi tu mmoja hii ya last month ndio wajanilipa, na ndio tulikuwa tunafurugana juu ya ng'ombe.
Ati kuna mtu anauliza ati unapika kwa wenyewe na uwapei.
Mimi sipiki, nilikuwa napika chakula yao nawapikia na walinifunza kupika hii chakula yao. Mi nikipika hiyo mchele, samaki nawaekea hapo, wanakuja wanachukua.
Na sasa hii mambo yenye ati ulitoa nguo, unajua nilikuwa nataka kucheka lakini nimesikia ni kitu serious. Ukitoa nguo sasa wanakuangalia because kuna mtu aliona wengine alitoa nguo kwa polisi mapolisi hadi wakajificha.
Walikimbia juu hapa kwa barabara kuna mosque. Walikimbia sasa, hao watu wa mosque ndio walikuja wakawaongelesha, wakawaambia hii kitu mnafanya si mzuri. Sasa wakaongea hiyo lugha yao. Eh.
Na mimi ni
Na mimi nikakuwa mkali, nikasema mimi nataka kurudi kwa ofisi, nataka kurudi kwa ofisi. Hiyo kazi ya kubeba watu vibaya, hiyo mimi sifanyangi, sifanyangi hiyo kazi. Nikakataa, nikakataa. Wakakuwa wanaoda chakula zao nje, wanakuja wananipea, mimi nakataa, sikuli.
kuna watu
Nawaambia watupe. Kakaa tu siku 2 bila chakula na niko tu sawa, saa hii mambo iko sawa.
Saizi unakula, unapika unakula.
Eh, ni mimi napikanga, lakini wao wakulangi chapati, wakulangi chapati iko na mafuta.
Unajua we are just learning something here. Kuna mtu kidogo tu Edi Nongere anasema kuna kitu niliona TikTok eti wataongeza salary Saudi from next year. Ni ukweli ama ni jaba? Ukiona imekuwa published ni ukweli, itaanza 2026. Lakini sio wale wenye wako kwa contract, ni wale wenye wataingia hiyo 2026. Wale wenye wa 900 nyinyi bakini hapo kwanza. Unajua Agal Toto, kulingana na vile anaelezea, anafungua watu macho.
Yeah.
Inaweza kuwa watu wako na tatizo ya pesa ndio, lakini pia ni vizuri kujisimamia. Like you have to try, like ujaribu, usingoje kutafutiwa msaada.
Lakini
Kuna vitu zingine unaweza
ngoja nikuambie venye nilikuja Oman, niliongelesha hao agents wangu wakakataa kunirespond. Na mi venye niliendelea kukuwatch, sasa nikakuwa na get strong, na be strong. Naendelea tu kujijenga, kujijenga. Sasa hapo ndio walini approach na mi wakajua mimi ni moto. Hata saa hii mtu akiniita nikose kuitika, anakuja anajichukulia chenye anataka. Juu mi naongea English, Wao wanaongea Arabic. Eh. Juu mi siwezi entertain juu
Ndio nataka wale watu wenye wamefanya bongo yao.
wananiambia tuende tukakamue na huyo boss. Tukaenda tukakamua. Mi hiyo maziwa niliacha hivi, ng'ombe ikapiga teke ntwa, ndoo ikapasuka. Hivyo ndio walitafuta mfanyikazi. Nikasema sijui na sijui.
Kuna mtu anasema uma ninataka kichwa ngumu. By the way, ndio naambia watu tuna we are learning, hii show inasaidianga watu. By the way, afadhali ukuwe kichwa ngumu. Hakuna mtu atakuua. Unajua Mwarabu kama anapenda kazi yako na akiona umekuwa mkali atarudi chini. Watu wajue hivyo. Kama anapenda kazi yako na anajua hawezi pata msichana kama wewe na ama hajaiona msichana kama wewe juu wanajua Wakenya wanajua kufanya kazi na kazi nayo tunajua kufanya. So ukikuwa pia mkali ni kujiongelelea because hakuna familia yenye haina tatizo. So ni kujiongelelea, kuongelelea.
Hakuna juu venye nilikuja hapa, hii nyumba ilikuwa inakaa chokora, na mwenye nilipata hapa hakuwa anafanya kazi. Mi nikawaambia mimi mwezi nibeba hiyo ujinga, kila mtu atakanyanga njia yake, kama sivyo niko ready kurudi na sitaongea na ofisi.
Kuna huyu anasema wangu nikiwa mkali ananinyima food. Baadaye unafanya aje? So kwa hivyo ukuwe mpole ndio ukule.
Mimi napika, waezi nikataza chakula. Mimi napika chenye nataka.
So wewe kuwa na hiyo spirit, watakulipa pesa, wanajua tu walikosea, lazima watakulipa one month, watakulipa. Diama unaona amerudi. Wacha tuelezee story ya kufanyia mshosho massage. Hapo ndio nasikia kumgonga ngumi. Kuna Sali anasema like mom, huyu demu ni Mluya, piga up size. Hata huko Dubai ukitoa macho mzungu anarudi chini pia. Kumbe mpaka Dubai kuna kutoa macho. Anyway, Diamao, nimeona umesema umerudi. Diamao, aki nimesema nimeona akisema amerudi. Diamao umerudi? Hiyo mshene yako tunaingoja kabisa. Aha, Oma ni mtu afai kuwa mpole we. Kwa hivyo lazima ukuwe mkali in short. Na hii mambo ya kusema unafundishwa kukamua, watu wasijifuni. Mimi mwenyewe sijui kukamua.
Walinilazimisha ati tuende tukamue juu mwenye alikuwa anafanyia hiyo kila month, kila month kuna kujanga mfanyikazi walipi, kila month, kila month walipi. Sasa wanataka kuniforce nikuwe nakamua ng'ombe 10. Mimi ni robot, siwezi. Venye tumeenda tumekamua ya kwanza, nikategea tu hiyo maziwa hivi, ng'ombe ikapiga tu teke twa, ikapasua hiyo basket. Mi nikaruka kando. Nikawaambia mi mnaona hii kazi siwezi, mnanilazimisha mi kitu siwezi.
Nakwambia hakuna mchezo, hakuna mchezo. Huyu Diamao nimemwona akisema amerudi sasa.
Nimerudi, nimerudi, niko hapa.
E, umerudi? Haya basi tupeleke pole pole. Anyway, tuna
Unajua tuliambiwa hata tukiwa huko training, ukipata kazi yenye inapita karibu na wewe ulienda kutafuta pesa Saudi, si ndio? Mi sasa nikaona siwezi kataa hiyo kazi, acha nichukue waniongeze kami juu ya 900, let's say 1000, si ndio?
Eh. Diamao, kuna watu wa Facebook wamesema wakusikii.
Nikakubali.
Unajua tunatumia mic ya TikTok. Ongeza sauti kidogo.
Nasema nasema
Yeah, yeah.
venye tulikuwa training, si tuliambiwa ukipata kazi ikiwa extra unaweza itisha hata pesa wa kuongezeka pesa kiasi. Sasa mi nikaona venye wameniambia ni massage. Mara ya kwanza nilikataa, sijui mimi sikusomea hiyo mambo ya massage, sijui nini nini nini. Nikaona wanateta sana juu huyu mama alikuwa mkongwe kiasi, almost 70 76 years hapo hivyo, na miguu yake alikuwa mgonjwa, hakuwa anatembea vizuri na ni mnono.
Eh.
Sasa huwezi kaa hivyo bila kumguzaguza, yaani ile kumfinyafinya miguu mara mara wapi mgongo sijui wapi eh? Sasa mi venye nilienda kwa hiyo nyumba nilipata mjukuu wake akimfinyafinya hivyo, anakaa tu anamfinyafinya anamfinyafinya hivyo. Sasa hiyo ndio masaji yake, si ndio? Sasa venye wali insist, Nikaenda kwa ofisi nikawaambia kama wanataka ni massage, wacha waniongezee kamia. Kumbe nimejiingiza nini kamba kwa shingo.
Mm. Umejikaranga.
Eh? Eh, nilijikaanga. Fry.
Eh. Eh.
Sasa acha huyu mama asikie eti ninalipwa.
Mm.
Alikuwa anataka tu nikae kwa rumu yake sasa, nisiende kwa rumu yangu. Wakati amelala niwe nimekaa hapo na mmasaji yeye akilala, eh?
Eh.
Mwana, nilisema hii nayo. Ah, ah. Alafu sasa ikafikia wakati ananiambia eti atoe manguo nimpake mafuta nimfinye finye.
Eh. Mm.
Eh, nikamwambia ye ya, kwa tribe yetu sisi hatuwezi, wewe si mama yetu mwenye alininyonyesha, itakuwa mbaya,
Mm.
hivyo ni vibaya kabisa. Aka insist, nikakataa. Wakati anatoka kwa bafu kuoga, akiingia tu kwa room yake hivyo, mimi ninatoka mbio, sitaki kuona uchi wake.
Gift anasema sipendi kusikiza stori ya masaji, nilifanyishwa hiyo kazi hadi nikachoka. Unafaa utupande upande juu uongezee.
Hata nikwambie alinisumbua mimi, akasema kwani venye ulienda kwa ofisi mbona ukusema eti tribe yenu haiwaruhusu, hiyo ni mila, mbona hukukataa ukasema uongeze pesa? Nikamwambia mi wakati niliona ukimasachiwa na mtoto na mjukuu wako haukuwa na unatoa manguo, mimi sikuwa naona unatoa manguo, walikuwa na kumasachi ukiwa na manguo. Mimi kwa hiyo ni mila mbaya kabisa, haramu.
Mm.
Sasa alijua tu hivyo, akiniona akienda tu kubadilisha manguo ananiambia we mwanaume toka, navaa manguo toka, wanacheka.
Mm.
Sasa nikajiepusha kutoka hapo. Sasa wakati
Wewe sasa kwani ulikuwa na masaji wapi miguu?
miguu, mgongo, analala hivyo upande na masaji hiyo side ingine, akimaliza na masaji kwenda mikono hapo, kama tu amevaa manguo, lakini mambo ya kutoa manguo nilikataa.
Mm.
Kuna wakati alilemewa kabisa akakaa mgonjwa, wakaniambia eti niende kumuosha. Niliwaambia mimi niliwakataza, niliwaambia mimi siwezi ona uchi wake.
Mm.
Wasichana wake waliinsist, nikamwambia we kama unataka kuoshwa ama nini, ita caregiver, andika ajiri mtu mwingine, lakini si mimi.
Mm.
Sasa venye nilitata mambo ya kukatwa mshahara eti ni siku masaji wiki 2, nikawaambia mi nirudishe kwa ofisi niende kukataa, sitaki mambo ya masaji, sitaki hiyo pesa yenu ya yenye mnaniongezea juu.
Mm. Mm. Mm.
So wakanirudisha. Sasa kufika huko director sasa naye pia akajamu, akasema mimi hata sikuwaambia, mimi hatukuagree na nyinyi eti awafanyie masaji. Mimi hakuna mahali kwenye tuliandikiana na nyinyi.
Mm.
Hiyo ni yake between ya huyo msichana, huyu maid, huyu shagala na bosi wake.
Eh.
Akitaka na masaji. Unasikia? Kwa hiari, si eti kulazimisha. Huyo director akaniambia hivi, wakikusumbua tena siku ingine eti mambo ya massage, wakuwekee 100 kwa mkono saa hizo ndio massage.
Mm. Mm.
Hiyo siku si eti ni ya mwezi ama nini, wakuwekee 100 kwa mkono ndio massage hiyo siku. Tena kesho wakitaka massage tena wakupee 100. Sasa ikakaa ngumu kwao ujue.
Huyo manager wenu anataka soda.
Wakaachana na mambo ya kumassage.
Huyo manager anahitaji kupewa soda. Huyo manager wenu ni mzuri.
Kabisa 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 kabisa.
Mm.
Akanitoa kwa hiyo ngori, nikarudi, wakaenda wakaajiri msichana mwingine sasa mwenye anakaa na yeye. Aki walinisumbua mama, acha nikwambie, lakini msimamo wangu ulinisaidia.
Hakuna vile ulikuwa unamfinya au kuwa unamfinya ile yenye inamkasirisha usirudie tena, ama ulianza pia wewe kupembeleza?
Venye aliwaambia hiyo yenye unamfinya, hiyo yenye unamfinya asikurudia tena, hiyo ndio anapenda.
Mimi nafikia tu na hiyo ndio unaweza mfinya tu na nguvu mpaka ni mchuna chune tu ndio, kumbe hiyo ndio anapenda.
Hiyo ndio
Ah ah, hiyo ni kali, hiyo ni kali.
hiyo ndio anapenda. Hiyo ni haki ilikaa kali mama, acha nikwambie, nilikapitia. Sasa kwenye ngori iliingililia sasa,
Ah.
msichana wake mwenye alioleka walikosana na bwana wake akarudi nyumbani sasa.
Mm.
Sasa akakaa kwa wife wangu sasa. Aki mwana niliteseka.
Huyu msichana alikuwa ananisumbua, alikuwa na 35 years. Alikuwa na hii niko hapo hiyo age tuko tunatoshana tu na yeye.
Mm.
Hii.
Mm.
Huyu msichana alikuwa ananileta na mimi akapata mimi niko ngumu, nikamwambia wewe unasikia? Mimi kwa ofisi niliulizia ni watu wangapi wako kwa nyumba, nikaambiwa ni vijana watatu na huyo mama.
Mm.
Mimi kwa hivyo mimi hata sikujui, wewe uko hapa kama mgeni, mimi sikujui, huwezi nitetesha. Mama yake anitetesha, kwani we ni ndiye boss wangu? Aki tuliletana juu hadi wakati alifikia ana spray kwa room. Room tulikuwa tunalala tu na yeye, lakini alikuwa amepetition kidogo kidogo tu, kidogo
Mm. Ana spray ndio nini ifanyike? Ana spray juu unanuka.
kidogo.
Anyway, tuendelee. Kama kuna mtu ako na mic hapa atuambie kama umeifanyishwa hizo mambo ya ameitwa yeye, tutamngoja, tutamsubiri tena arudi. Aha, Strong Hope. Mambo,
Hello. Poa,
karibu kwa show.
asante, nimekaribia.
Uko wapi?
Niko Saudia.
Niko Saudi. Hebu tuambie wewe kazi yako, umefanya masaji mahali?
Mimi naambiwa wanasema sijui.
So umekaa Saudi kwa muda gani?
Wengine hata nafikiri nimemaliza miaka 2, naenda kumaliza miaka 2.
Wow, congratulations. Kwa hivyo ulikuwa umeambiwa pia wewe ufanye massage.
Mi niliambiwa nifanye massage nikamwambia sijui, akaniambia nitakuonyesha. Nikamwambia okay. Akaenda akatoa nguo akalala kabeti ingine hapo juu, akaniambia nikanyage, nikamkanyaga na miguu mbili, akapiga nduru akasema we hujui yenyewe. Tangu siku hiyo hajaniambia.
Acha kutupanga. Kwani alikuwa
Ukweli aliniambia nimkanyage kwa mgongo, anasikia uchungu. Sasa mi nikamwambia sijui, akaniambia nikanyage. Kumkanyaga akaniambia si hivyo ni hivi. Namkanyaga namwambia sasa mi sijui. Akasema enyewe hujui, nikamwambia ita wale wa Filipino. Akaniambia nitawapata aje? Nikamwambia tafuta kuna watu wanakuanga online. Akakuja akawaita, wakakuja wakamfanyia masaji akawalipa.
Kwa hiyo hata hivyo ulimkanyaga kama ile vile mtu anakanyaganga isike ya kusimia nyumba.
Nilimkanyaga akapiga nduru tena nikaogopa.
Kwani unataka kuvunja kiuno ya Myahudi?
Lakini
Kuna mtu anauliza ulikanyaga baba ama mama?
sasa mi namwambia hapana, hapana, alikuwa ni mama.
Fidelis. Fidelis kwani anyway ndio hata nilikuwa nauliza Diamao aje angemfinya na nguvu. Unasikia huyo wake alikuwa anapenda afinywe na nguvu, hata ukimchuna chuna ako sawa. So wewe ulitumia hiyo strong hope yako yote ukataka kumuumiza, akasema hapana.
Hapana, mi nilimwambia sijui, akaniambia nimkanyage. Kamuuliza nikukanyage? Eti ee, nikanyage. Kamkanyaga mara ya kwanza akasema "Eh, hivyo hivyo, unajua venye wanaongeanga kwa lugha yao. Sasa mi nikaweka nguvu nikamkanyaga, akasema yee, nikaogopa nikatoka nikanini, kasimama kando. Ndio sasa akasema hii ndio akasema nimemuua kabisa.
Ulienda na miguu yote alitaka umkanyaga na miguu yote mbili.
Eh,
Eh. Kuna Gatwiri anasema ametumwa aulize swali. Gatwiri uliza. So kwa hivyo hivyo ndio ulihepa hiyo story, lakini watu wa masaji, unajua masaji mtu akizoea atakutumia vibaya. Unaona kama akisikia atakuongezea kwa kamia, atataka ukae karibu na yeye. Hiyo mia haita make sense kwako, utasikia kama umekuwa mtumwa.
eh.
Saboni umepanda juu.
Unajua watu,
Hebu uliza swali.
unajua watu wa Filipino wenye wanafanya massage wanalipwa pesa mingi kwa siku moja.
Ah, yeah, true. So juu wewe uko pale na hujui kama watu wanalipwa, wanataka utumie nguvu zako kumfinya finya.
Ai, mi nilimwambia sijui, si naona nimekuumiza.
Hiyo tuna
Akaniambia ewe hujui.
mm.
Nikamwambia sawa, mi sijui sasa.
Wakati Filipino walikuja akataka kuniita eti naangalia venye wanamfanyia na mimi niwe nafanya.
Wewe
Nikamwambia niko busy nafanya kazi hapa sijamaliza na nasikia kichwa kinaniuma. Kaniambia sawa.
Hata huko mpea appetite mzuri, ulienda kuumiza mama ya wenyewe. Ni sawa. Gatwiri,
Yes,
mambo?
poa.
Umesema umetumwa kuuliza swali.
Mko aje nyinyi wote, mko poa?
Uko poa kabisa.
So, lakini mama, kuna story niko nayo hapa, lakini ni gumu kueleza hata.
Jaribu.
Sijui hata
Jaribu.
nieleze aje. Sasa, unaona shule yenye nilikuwa training, kuna msichana tulikuanga naye Mkamba. So mi nilitangulia kukuja mbele yake, like nilikaa kama karibu mwaka, then na yeye amekuja time ya Ramadhani. Sa venye alikuja hiyo nyumba alienda ni Mbeti mama. Kuna vijana wengi, kuna vijana watatu, baba na mama. Lakini mama sasa atembeangi, anatembea na wheelchair. So msichana venye alienda hiyo nyumba after kumaliza 2 months, huyo mzee wa huko sasa Waititu akaanza kumtongoza. Sasa msichana na yeye akaniambia juu mimi alianza kunipia pesa nilikubali. So msichana akaanza kutembea na Waititu, akaanza kutembea na Waititu, akamaliza mwezi, yani tu like wana date. Mara anampea 50, anampea 200, anampea 100. So siku moja huyu kijana mmoja aliwakuta akajua. So akamwambia kijana yake mkubwa, akamwambia ndo nisiseme na sitasema, na mimi unifanyie venye ulikuwa mnafanya na baba yangu. So msichana akasema ndo huyo kijana keep secret, si na yeye tu atafanya na yeye. Msichana akakubali. So msichana akaniambia hata hakukuwa na stress hapo, walikaa vizuri na huyo kijana akakuwa na wachanganya na baba yake na hawakuwa wanajua, lakini kijana hakuwa anampea kitu, alikuwa anapewa na Waititu peke yake. So kijana ikafika anakuanga sijui ni askari sijui ni nini, ikafika place anataka kutravel. So kijana venye alitravel ni kama aliacha akiwa ameambia brother zake kitu inaendeleanga katikati ya Shagala na baba yao. So wale vijana na wao wakataka kujua sasa saindi. Msichana akaniambia sasa njuu wote wamejua, alikuwa akaanza wote, yani alikuwa anawachanganya wote, baba na vijana wote watatu. Lakini ananiambia mwenye alikuwa anampea pesa ni baba peke yake ndo alikuwa anampea pesa na mama hakuwa anajua. Sa ikafika mahali like kwa siku wanakuja wote watatu, baba anakuja, akienda vijana nao wanakuja, na vijana walikuwa wanakujanisha mara moja wote wawili. Sasa ananiambia ikafika mpaka akachoka juu hapo sasa amemaliza 5 months na wote sasa unajua wote vijana wawili na baba wote wanamuendea. Sasa akaniambia yeye akaanza kuchoka, akataka kurudi kwa ofisi. Venye alitaka kurudi kwa ofisi, vijana wakamwambia hatutaacha urudishwe kwa ofisi, tutasema ukweli kwanza, na hata tukikupeleka kwa ofisi tutaenda tuseme ukweli kwa ofisi venye unafanyanga. So msichana akaniambia mi nikaamua tu kuvumilia juu sasa hata nitafanya aje, nitavumilia tu. Sasa mi ndo nilikuwa namuuliza kwani hata upati mimba, kwani wanafanya? Kaniambia hapana, wanatumianga protection wote. So juzi akaniambia saa hii hata hakuwa na shinda na hiyo wote wakiwa watatu hivyo wakiwa wanakuja. Shinda ni nini? Juzi akiwa anaosha nyumba ya vijana alikutana na nini? Alikutana na kachupa kandawa. So kusoma soma anaona ni nini ARVs. So ananiuliza na nime nini changanya vijana wote na baba sasa nani ako na ugonjwa kati ya wote watatu?
Sasa msichana ndo alikuwa ananiambia mimi sijui like kutoka last month ananiambia anajisikia akiwa anaumwa na kichwa, anaumwa na tumbo, like yani anajisikia ni mgonjwa na bado anafanya kazi. So ndo nilikuwa namwambia wewe, hebu chunguza vizuri. Nikamwambia enda achunguze vizuri ajue kama hizo ni ukweli ni ndawa ama ni yani tu ni vitu zingine zimewekwa ndani. Sasa sio hata vijana pekee ni wagonjwa, kitu yenye imenistua sio hiyo pekee. Msichana alienda kwa nyumba ya mama, so kufungua ka wardrobe hivi tuchupa tuko twingi hivi, karibu tuchupa 10 na tuote tuko ni twingine tumetumiwa, twingine tuko na ndawa na zote ni ARVs.
Yaani hao watu wamekuja hii TikTok, simu tap screen basi hata mshare video basi. Watu wa Facebook simshare hii video, simshare video kama uko Facebook una watch, tusikize hii mshene. Hii mshene inakaa
Sasa ndo msichana alikuwa ananiuliza atafanya aje, like sasa alikuwa ananiambia hata ingekuwa ni mimba ni at least, lakini sasa hana uhakika kama bado amepatwa na ugonjwa. Anasema eti ajaribu venye ataambia mama ampeleke hospitali aende akathibitishe. So ndo nilikuwa namwambia hapana, wewe njuu sasa mama akikupeleka upimo ya juu uko na ugonjwa, utamwambia ulitoa wapi na before uingie kwa nyumba yake ukuwa nayo.
basi watu wa tap tap screen na mshare hii video. Kuna mtu anasema hii story hapana, ni mimi niko zangu. Triza wewe kuwa na zako. Vitu zinafanyikanga. Vitu zinafanyikanga.
Sasa msichana ni ukweli like anini yako hata hapa TikTok but alisema so nisimtaje, lakini ako huku tu bado na hata anjamaliza mwaka vizuri.
Na si bet mam anasema
I think hii mwezi ndo atakuwa anamaliza mwaka.
na si amesema alikuwa anatumia protection.
Kuna mtu
Like sasa namuuliza ananiambia alikuwa anatumia protection, lakini kuna time mwingine vijana like si unaonanga alikuwa ananiambia baba, sio mara zote alikuwa anatumia protection. Akimwaga ile ya kwanza alikuwa nani, mara ya pili, raundi ya pili alikuwa anaingia kavu kavu.
Watu wa tap tap screen, watu wa share video by the way. Hii ni kitu si kuna mtu anasema maybe kisses. Unajua kuna mtu anasema hapa, kuna mtu anasema hapa kama mtu
Not kisses. Alafu unaona lucky mom. Alafu vijana wakuwa hata wanatumia mbele pekee, walikuwa hata na huku nyuma pia. Lakini saa msichana ananiambia mimi sikuwa na shinda na hiyo shinda sasa ni hapo mahali ndawa ameona ndawa. Ni Mkamba. Mwenye anauliza ni tribe gani ni Mkamba.
Hata ungesema tribe kwa sababu huyo ni team strong mwenye ajijui, mwenye ajijui ni mchokozi. Hiyo ni team strong mchokozi. Kwa sababu yeye unaona alishatukana na alikutana na baba. Na unajua ndio nataka watu wajue tu, sio kila mtu anaendanga kufanya kazi Gulf ambaye anaenda kufanya kazi ya maid. Kuna wengine wanaenda kama sex toys. Unaona?
Unajua unajua
Unaona sasa, unajua nini mali alifanya makosa. Mi nilimwambia mali ulifanya makosa ni hapo ulikubali baba juu si eti alikuforce na kisu akakwambia ni lazima, ni pesa tu alimuonyesha msichana akakubali.
Network
unajua
imerudi.
amesema hii story nikakumbuka kuna group tuko nayo nani mami ya Oman. Kuna dem alikuja Oman, alikuwa anasema alikuja Oman ako na 2 month venye hiyo voice note alikuwa anasema ati alikuwa analala sijui na mfanyikazi ama ni nani, anakuja anachungulia kwa dirisha, anamuita, wanaenda wanakulana. Hiyo time alikuwa anakulana na CD.
Yaani na Bangladesh, na Bangladesh.
Nikashindwa msichana sasa, sijui ni Bangladesh.
Yes, niliona.
No, anakuja anampea 5 rial, anampea 5 rial, alafu anamkula hiyo siku na hiyo amempea 5 rial alafu anamkula, alafu anakuja kutuomba advice. Unaomba advice na umejua umekuliwa, alafu bado unataka tena kukuliwa na yeye anataka kukuliwa. So tulikuwa tunashindwa tutamsaidia aje? Anataka usaidizi na bado hiyo siku tu amekuliwa, amepewa 5 rial. Unashangaa.
Nakwambia
Eh?
Sasa huyu unaona, mimi anakaa tu akilia inbox yangu kila siku, ananiambia nisaidie hata nitoroke.
watu wa Facebook basi.
Na unajua mimi sasa hata ninakuanga nimefungiwa ndani, hata siwezi pata time ya kutoka, yani hata si Hata simu ni saini venye na iron nguo ndo nimeshika simu. Hata simu yangu nashikanga usiku tu na nikia iron nguo. Anakaa tu kama asubuhi amenitumia karibu ni text karibu saba akiniambia like anajisikia ni mgonjwa, yani anaumwa na kichwa kila asubuhi na bado anafanya kazi.
Lakini huyo msichana mimi ninaweza mwekea makosa kwa sababu watu hawajipendi. Tunasema tu ukienda Gulf uconcentrate na kitu imekupeleka. Kuna mtu anasema Judy, hata huyo ukimadvise atarudi tu bado cause analipwa. Sasa unaona wamemwambukizia ugonjwa tu, akubali tu ameambukiziwa ugonjwa na yeye ndiye ameichukua tu akipenda. Na hawezi enda kuambia madam ampeleke hospitali. Mbona anataka kupeleka hospitali ya kuamilia kwa hiyo nyumba? Si atafute njia ya kuenda basi, hata kama ni deportation arudi nyumbani akuje kupata ARVs zake Kenya, ajiandikishe.
Mi ndo nilikuwa nilimwambia nikamwambia hapana kabisa. Jana ndo alikuwa anataka kuenda kwa maandamo, amwambia ampeleke hospitali. Kamwambia uzuu ukienda utapimwa, alafu akijua uko na ugonjwa na hukuingia nayo kwa hiyo nyumba utasema uliitolea wapi? Ama in case tuseme hata uko na mimba utasema umeitolea wapi?
Hiyo simu tu yenye anatumika hajaanza kuharisha, hahitaji Pampers.
Anasema bado, lakini anatumiangwa nyuma, yaani vijana wanafanyanga hivyo. Baba anatumianga mbele, lakini vijana ni huko wanamwambia waezi ingia, eti hawawezi tumia place moja na baba yao.
Kuna mtu anasema bosi wengine ni wagonjwa hadi bibi zao wanajua, so hawajali shagala akilala na boss. So kwa hivyo hizi vitu naona Facebook inasumbua sumbua, lakini ukipata chance ya kuingia TikTok uingie TikTok because naona TikTok iko strong. So kuna watu wanaenda Saudi Arabia kufanya kazi ya ndani, lakini wengine wanataka tu watu wa kutumia, wa kuwatumia kama mabibi zao. Na mtu anasema umalaya ni kitu mbaya. Sasa hiyo pesa yenye amepewa pewa hizo real kidogo kidogo zimemsaidia na nini? Na alikuwa ameenda ku
Like tu hizo baba anampeanga 50 mara anampea 100 mara 200 anjaipitisha hapo, lakini vijana hawampeangi kitu, yaani wanapitililia ile ya baba yao.
Mimi kwanza nasikia kichwa imeanza kuniuma. Hiyo story inakaa kuogopesha. Na sasa anaweza kuwa na watch hii show huyo msichana.
Hapana, like hata nini ayuko nimemuinvite, acha nimuinvite nione kama atakuja.
Nakuambia ni kubaya. 5 months na ushapata ugonjwa umebebana na umalaya mpaka Gulf.
Hii mwezi ndo ata nini, hii mwezi ndo anamaliza mwaka.
Na
Unaona like December kitu date 5 hapo atakuwa na mwaka. Eh.
sasa wewe akikupatia hizo story ya usikii nyege, hawezi jua pia wewe uko na kutu anakuambia hizo story zote.
Ah, sasa mi nitafanya aje na kwani mimi unajua hata huku wako na ni wengi na mimi sifanyangi. Unajua mtu ananiletea shinda zake wakati hata alikuwa anafanya mimi hakuwa ananiambia. Ni sahii anakuja kunipea pressure tu.
Unajua watu, yani unajua pia wewe akikwambia pia unashangaa. Unajua hizo vitu anafanyiwa ni mingi mara moja na ni mtu mmoja. Sasa hadi unashindwa.
Sasa yani hiyo miezi yote namuuliza uchokangi, niniambia sasa nikichoka wakisema ni wawe like ananiambia kuna siku alikuwa nini, unaona huyo mama anatembeanga na wheelchair. Kuna siku hiyo mama alikuwa anamuonyeshea kwa nini kwa wardrobe ya mzee, ambia tulikuwa anamuonyeshea pistol ya mzee. So ananiambia wakitumia kuniua nayo like wakienda waniseme niuawe nayo, so wacha nitulie tu wanifanyie venye watataka. Namuuliza hujui hata ofisi yenye ulikuja nayo utoroke urudi kwa ofisi. Ananiambia sasa nitatoroka. Namwambia toka hata basi kwa barabara uchukuliwe na polisi ukikamata tu utaenda ujielezee huko mbele useme unataka tu kurudi nyumbani. Yaani like, ako na akili imelala. Ah, mi sijui nitamsaidia aje.
Yeye mbona anashinda sasa? Ni kuuawa gani hajauawa kama tayari ameshapata ugonjwa na anaogopa kuuawa nini? Ni kuuawa gani hajauawa? Ati umfungue akili umwambie tu atafute njia ya kufika police station ama deportation. Unajua sasa wanamtishia juu wamemweza, wanasema ati hawawezi mpeleka ofisi kabla hawajamripoti.
Eh, like, unajua alikuwa anataka kurudi kwa ofisi. Venye alitaka kurudi kwa ofisi akaambiwa Akasema akaambia vijana amechoka na kazi, anataka kurudi kwa ofisi.
Hakuna Mwarabu atakubali. Hakuna Mwarabu mwenye ofisi.
Na sasa ni mama aliambia, mama akamwambia enda ujifikirie, kwani mama akamuuliza tumekosana ama nimekufanyia ni? Unajua mama hajaimfanyia kitu mbaya.
Sasa juu aliona mama kwa wheelchair akaona yeye ndiye ako na nguvu ya kusabu hao wanaume wote kwa hiyo nyumba.
Like mama Mi sijui watu wengine aki.
Wale mashujaa wenye wako kama like mama wako Gulf, wako na kutu inawasumbua.
Ninashangaa.
Ni nini inaweza kuwazuia kuconcentrate kwa kazi zenyu? Kwa sababu nasikia kama hiyo inaumiza sana.
Yaani tu unatoka Kenya ukiwa vizuri, unakuja unachukua ugonjwa hapo unarudisha nyumbani.
So
Na ujue si eti hata ana nini, ana watoto, like ni msichana mdogo. Takuwa
lakini huyo msichana pia hataki kusaidika. Juu by the time atafika Kenya ndiye ataanza kutumia Pampers na hatakuwa na pesa ya kununua Pampers.
nilikuwa namuuliza hata saa hukuwa na nguvu hata ya kukataa wasitumie nyuma. Akaniambia singewakataza juu ningewakataza wangesema.
Mi nakubaliana na kitu yenye anasema kwa sababu mnakumbuka ule msichana mwenye tu rescue ule mwenye alikujanga. Si walikuwa wanatumiwa nyuma na wanaume wa hiyo nyumba karibu wanne. Na unajua watu wanatakanga siri zao zifichwe. Lakini sasa huyo rafiki yako hata kaa hapo sana kama anangoja kifo akishatumika.
Mi unajua kitu yenye nilimwambia nitaingia huko TikTok nitatafuta live yenye nitaulizia venye utafanya. Lakini we mi nikikuadvise mi venye nilimwadvise nilimwambia atoke kwa barabara, hata hawezi tembea mbali kama anja nini, anjapatana na gari ya polisi imchukue.
Na kwa sababu akienda pale hata akisema tu mimi nafanyiwa hivi na hivi, anaweza pelekwa hospitali wamuangalie. Lakini maybe
Juu ako na evidence, unajua mwili yake ndo imebeba evidence.
ati Lucky Mum kuwa na akili mzuri, but tusimlaumu akili yake aliwacha JKIA. Sawa, mwili iko huku. Haiba aliacha akili Kenya, akaenda na mwili tupu huko Saudi Arabia. But ndio unajua hizi stories, hizi vitu tunashare hapa inafaa ifungue watu macho, like sio kila boss anataka mfanyikazi. Kuna wengine wanataka sex toys. Ukifika pale unatumiwa na wanaume wa hiyo nyumba wote. So, unajua ukisema hivi watu watasema ni uongo. Na wewe Lucky Mum unapenda kupeana vitu negative ya Saudi Arabia. Wewe fungua space yako upeane vitu positive. Pia tutakuja kuwatch. Lakini kama vitu kama hizi lazima tufunguane akili. Usione pesa. The other show tulikuwa tunasema mtu unapewa show, au unapewa do, alafu boss anasema ulale na yeye. Uko na right ya kukataa kwa sababu ni wako.
Unajua, unaona kabisa venye huyo msichana alikuja huku, venye alianza kuniongelesha, mi niliona kuna karoka ukaba kanatawala akili yake. Juu unajua alianza kuniambia, wewe uko na vijana wengi wazuri. Kamuuliza, kwani kuna venye wanakuambia? Akaniambia hapana. So venye walianzana na huyo Waititu hakuniambia, like venye mambo imekuja kabisa kuharibika, sasa mambo imemfika kwa koo, sasa ndo ameanza kuniambia.
Kuna mwingine anasema wasichana huku ni wajinga, si huyo. Kuna mwingine aliolewa na mzee ambaye ni mgonjwa, msichana ni Mluya. Guy, strong hope. Strong hope, unasema ukweli. Akaolewa akaenda wapi?
Yeah, kuna msichana ameoleka na mzee, huyo mzee ni mzee ambaye walidivorce na bibi yake.
Ah, ah.
Sasa ako na vijana wakubwa. Huyo msichana, huyo mzee ni mgonjwa, yaani ni mgonjwa kabisa. Akikaa anakaa tuseme kama wiki, yaani kukohoa peke yake anakohoa. We, mi sijui watu wanatoanga aje nguvu. Sasa huyu msichana aliolewa na huyo mzee. Msichana ni Mghana, si Mkenya, ni Mghana.
Wewe nakwambia.
Lakini mzee ni mgonjwa. Halafu hakumleta kwa hii nyumba, akaenda akamtafutia nyumba ingine, akamweka kwa nyumba ingine. Sasa ni kama akikuja huko anakunywa madawa huko, anaenda akaa kama analala kama siku moja anarudi. Mi niliangalia nikasema Mungu tu asaidie watu. By the way, wasichana huko nje ni wajinga, yaani mtu anaangalia pesa Ajui hiyo pesa maybe hatafika kuikula, unajua. Mtu anaangalia anasema, mi nimepata kamzee kananilisha, kananipea pesa, kananifanya nini.
True.
Lakini baadaye hujui maisha yako ya kesho. Mi vitu naambianga watu, baada ya Saudi kuna maisha ingine mbele, kuna maisha ingine mbele na maybe yatakuwa mazuri. So hii vitu ingine pesa kidogo unapata mtu anakupea, unaona au unaomoka, huwezi jua nini amepepa, eh? Lakini watu tumekuja huko tamaa mbele, yani mtu unajisahau kabisa.
Lakini mimi naweza kuambia nani Gatwiri, kama rafiki yako anaweza kubali, kama rafiki yako anaweza kubali kuongea na mimi, kama anahitaji msaada niambie.
Ehe. Sawa, nitamwambia akutext.
Like kama anataka lakini kama anasikia bado hiyo msorombo ni tamu, yeye aendelee kuconcentrate huko, lakini akihitaji msaada akuje.
Sawa, nitamtumana kwako.
Mwambie tu aongee na mimi, tutaongea na agent wake. Lakini sasa unaona hizi ndio vitu inafanya agent wanasema tu, mlienda kulala na mabosi, mlienda kulala na mabosi. Unaona mpaka agent hayuko willing kukusaidia. Unajua agent hivyo ndio inawafanya wana behave hivyo.
Eh, tu mtu aridhike na ile kidogo anapata.
Wengine wana
Unajua wengine wanapotoshwa tu na ile pesa kidogo mtu anapewa like 200, 300. Sasa hiyo ni kitu ya kufanya ujiharibie.
Kuna watu wanasema ati hakuna HIV Saudi Arabia. HIV iko kila mahali, iko everywhere, everywhere. Mtu anapenda angetoroka kitambo, lakini si amezoea, amezoea, hataki kutoka, hataki kutoka. Unaona? So mimi kuna mwingine pia alikuwa anasema ati kuna mtu mwingine pia ameolewa, lakini siwezi kubali muniibie madakika zangu.
Sema hakuna.
Mimi niko busy.
Kuna msichana mwenye ni mgonjwa Mkisii na anakuanga sijui ni Kemboi, anaitwa Mili.
Anasema
Sasa anaambianga watu maneno. Sasa ukiingia tu, yani kuna msichana anapendanga kumposti sana. Sasa mwenye anasema hakuna ugonjwa, ni muendelee tu, mtakutana.
Nyabonyi alikuwa na swali. Nyabonyi, isikufungie nje. Nyabonyi,
Sasa Lucky Mum
mambo poa?
sana waje?
Tuko poa. Niliona kama uko na swali.
Niko na swali na hao watu wangu mi inakonzani na salary yangu ndio tunasumbuana nao tu
Ah.
'cause nafaa nilipwe kuanzia date 5 hadi date 10, lakini kuna delay. Nikiuliza mama, mama ananiambia nitaambia huyu akulipe. Nikiambia mwenye alikuwa ananilipa before, ananiambia si mi nafaa kukulipa 'cause kuna siku aliniambia sitakulipa, ilikuwa last month before anilipe juu ya nguo zake.
Watu wa Facebook ina sana, mkuje kwa TikTok.
Hiyo ndio tulikosania
Mkiona mpati muingie kwa TikTok tu. We, leo tuko karibu kumaliza.
eti tulikosania eti nimeweka nguo zake mahali ndugu zake wakachukua wakafaa. So kuniuliza nikamwambia sijui. Akashout, mi nikamwambia sijui mwenye amechukua nguo. Kurudi akaniambia mimi sitakulipa, usiniulize mambo na salary. Kidogo mamake akaniambia utakuwa unalipwa na huyo kijana mwingine. So ikafika hiyo date 5 nafaa kulipwa, akaniambia wait, kuna mahali naenda nikikuja Friday nikulipe. Nikamwambia si Friday itakuwa nini? Itakuwa weekend na benki zitakuwa zimefungwa. Akaniambia "Ah, mi nitakulipa direct kutoka kwa simu yangu kuja yako." Nikamwambia is okay. Akakuja nikamwambia, akaniambia wacha nitakulipa Sunday, hebu leta list ya bank. Nikampea. So kumuuliza hivyo ananiambia kesho kesho kesho. Kuambia mamake ananiambia nitamwambia kuna pesa sijui nini nini. Nikaona nimechoka. Sasa akili yangu sasa mimi na akili yangu nikasema si agent wangu sijui alienda wapi cause alirespond simu zetu tukimtafuta, nitajifanya agent niandike message nitumie mtu wake ako Kenya, nitumane namba ya hawa huyo mtu ako polite huyo hiyo message awaforwardie.
Nikafanya hivyo yesterday, but walirespond. Hakuna mtu ameniuliza, hatujaonana nao vijana, so hiyo ndio woga niko nayo sasa. Wataamua kunifanyia kitu ingine ama ni nini?
Wana walirespondi aje? Walirespondi hiyo tutamlipa ama ni nini?
Alimwambia, by the way, alirespond hello welcome, akamwambia about salary mi huwa ndi eti sijui kutransfer pesa na bank na yeye ndiye alikuwa ananilipa. Nikamwambia muulize, si wewe ndio ulikuwa unamlipa before na imekuwa aje? Eti kuna nilipeana 400 apewe, hizo zingine nitampea. Nikamuuliza muulize hivi, mbona anipee pesa cash na alikuwa anazituma kwa namba nilimpea, sinaenda Kenya. Mbona atumane hivyo anasema eti ananipea cash? So hapo ndio hakujibu, lakini walirespond kwa hiyo message ingine akasema nitampea pesa ni venye nakuanga busy, lakini shida iko ni ile wanaambiana huyu anilipe, huyu anilipe, mwingine ananiambia tunatoa nusu nusu. Leo ni date 20, mwezi na hii iko karibu kuisha. So hapo ndio nilikuwa na shida hiyo, shida ya salary nilikuanga nao kwa hii nyumba.
Na unafaa kulipwa date unafaa kulipwa date ngapi?
Date 5, date 5.
Ni mukae chini tu muelewane tu, hata kama watakupeleka date 20, lakini ikifika hiyo date 20 ulipwe pesa yako. Alafu unatoka nguvu ya kufanya kazi wapi kama hujalipwa? Kuna mtu anasema dawa ya Mwarabu,
Kazi pesa tu nimefanya, lakini
unajua ukae na cash huku atakuwa umeiba.
lakini si hapo kwa nini
Lakini wewe uko mpole hivyo hivyo ndio unaombanga pesa na hiyo sauti.
Unajua shida ni wana ignore message zangu, so that's why hata hiyo kitu inanibo.
Sasa wanaingia message aje, umegoma kazi, obviously wakiona kazi haijafanywa watakuja kukutafuta. Si unajua kama hawarespond messages zako, si ukae chini, si ukae hapo chini uone kama watakutafuta, kwa sababu wao wanataka kazi ni nini ifanyike.
Oh my.
Juu obviously kama kazi haijafanyika watakuja kukutafuta ndio wakurespondie face to face. Kwa nini wewe unangojea wakujibu message na wewe unawaonyesha uko na nguvu unaweza fanya kazi bila malipo? Kwani umekaa kwa muda gani Nyabonyi? Nyabonyi ni muoga. Umekaa kwa muda gani? Hey. If you are watching guys, kama hujalipwa pesa yako, hata kama ni kufikishana polisi, kulipwa ni haki yako. So Nyabonyi, hiyo sauti yako ya upole utaongeza kidogo ikuwe strong, ukae chini upewe pesa yako.
Ataumia, ataumia,
Kuna mtu anasema ni Jedidi huyu.
ataumia.
Huyu ataumia. Unajua watakuwa na kupima, unaona wanakurusha rusha aje, ufanye nusu nusu, kwani unafanyanga kazi nusu? Unakaa tu chini upangwe, unakaa tu chini upate long lasting solution.
Kae chini. Hiyo siku yenye wanakataa hiyo siku yenye wanakataa kumpea pesa, anakaa chini, hafanyi chochote, na chakula anakula vizuri sana, na anarudi kwa room.
Na ile siku yenye unaona hiyo siku ndio unafanyishwa kazi mzito. Badilisha we sura yako pia, kwa sababu watoto wako nyumbani wako na njaa. Fikiria ile kitu itakuwa imekusumbua kitambo, hata ule mwenye alikufa ulikuwa unampenda. Ukuwe na hiyo hasira ya kutaka kulipwa, unakuwa kama wazimu ikifika mambo ya kulipwa, kwa sababu pia wao ikifika time ya kulipwa wanaanza kuchange. Mtu anaenda anarudi late na anajua unafaa kulipwa, na wewe unafanya hizo extra days umefanya Mwarabu hawezi taka kukupatia pesa ya miezi 2 mara moja. Kama anashindwa kulipa hii ya mwezi moja, ataweza aje kukulipa ya miezi 2? Ni wewe mwenyewe usimame imara.
Akiona
Ulisacrifice ukaenda kwa foreign land ukiwa peke yako. Kumbuka watu wenye umeacha nyuma na ulienda kutafuta pesa. Watu kama wewe ni team strong, lazima uanze kupractice kukuwa strong.
ndio hiyo. Sure.
Unaona, Nyabonyi ni fresha, Saudi ni kichwa ngumu, lazima ukuwe na kichwa ngumu, usifanye kazi kama hujalipwa. Kuna msichana alikuwa amelipwa 3 months. Akashinda akaniambia, "Laki mama, utaniombea pesa." Nikamwambia sitakuombea pesa, hata ufanye nini sikuombei pesa. Fikisha nani hata polisi na bosi wako. Na unajua alifika polisi na bosi wako akamwekea pesa na akarudi kwa nyumba. Hao watu wanakuanga vichwa maji. Na so long as kazi yako inajiongea, watakulipa na aibu itawashika. Mimi mtu mwenye anakuja kulia kwa inbox yangu ati hajalipwa, na kuambia ujisimamie, uombe, wewe ndio unafanya kazi.
Mimi sifanyi kazi ya mtu mwenye hajalipwa. Unasimama, unaacha kufanya kazi, unalipwa pesa yako, unaendelea na kazi. Watu wameenda Gulf kutafuta pesa, sio kukaa. Kwani unafanyia tumbo?
Sasa laki mami, mi sina shida hiyo ya kulipa, lakini unaona mbosi wangu akinilipa exactly, baadaye jioni tena anakuja ananiambia nimkopeshe.
Umkopeshe wewe, mbona unakubali ushike hiyo pesa kwa mkono halafu umkopeshe? Unamkopesha kwa nini? Si ni kama bado hujalipwa basi?
Mi nawekiango kwa STC, so na pia yeye anatumia STC, ananiambia ni sijui nimkopeshe. Oh, anataka kufanyia kitu, aliona kitu, lakini mi nilimkopeshanga mwezi moja. Venye alikuja ya pili nikamwambia no, nimetuma yote nyumbani.
Ni ukuwe mwerevu kwa sababu ukimkopesha atakataa kukurudishia. Alafu unajua ukilipwa una sign. So unajua ukisha sign hautakuja kusema ati alinikopesha. Wewe unakopesha bosi aje? Wewe Gatwiri, unakopesha bosi aje pesa wewe? Unahitaji ngumu. Unahitaji ngumu.
Ah, unajua hapo nilikuwa nje ndinda hata nilikuanga na miezi 2 nilimpea mara ya kwanza. So ya tatu venye ya pili venye alikuja nikakataa. Kamwambia hapana, nilipeana yote nyumbani, sina kitu sahi.
Na unajua wanaweza kulipa alafu kuwakopesha waende wanunue chakula na wasikupe, wanunue hizo masnacks zao na wasikupe na wamenunua na pesa yako yenye wamekukopesha.
Hapo nayo ni kipimo.
Si ndio? Mi nilikataa.
Mimi nimekasirika.
Anatoa nguvu wapi?
Wacha nimalize hii show tuonane kesho.
Anatoa nguvu. Sawa, anatoa nguvu wapi?
Nyinyi watu wangu, watu wa Facebook, we are very sorry today, mambo haijakuwa mzuri. Facebook imekuwa ikiange, lakini naona kama TikTok imekuwa sawa, na watu walikataa kutap screen, watu hawatapingi screen kabisa, lakini we are learning a lot. Mimi naenda kutengeneza video ndogo katuiria huyo msichana mwenye anafungua simu zote mbili ya, na umwambie akuje kama anataka msaada tuongee na yeye chini ya maji, lakini kama hiyo asali shida yake.
Sawa, namtumana huko kwako saa nitamrusha huko.
Sasa kabla tujamaliza, kuna mtu anasema walikurudishia hiyo pesa sasa after umewakopesha Madam Tajiri.
Eh, alirudishanga. Alikuwa amekaa nayo mpaka akanilipa mwezi ya pili na bado ako nayo. Nilikuwa nasikia hasira. Ah.
Si unasikia? We ni mchokozi. Mtu yote mwenye anakopesha bosi yake pesa, huyo ni mchokozi. Huyo ni mchokozi. Hakuna vile unaweza kuwa tajiri kushinda bosi wako. Wewe ni mchokozi.
Unajua alikuja akaanza kuniambia oh, watu wenye nilikuwa nimeona sijui nini wako hapo kwa gate, sijui pesa itoshi, nikakubali tu. Sasa kulipa ikakuwa shinda, like namuitisha, anaanza kuniambia mtandao inasumbua, utakuja baadaye mtandao. Akanilipa hiyo mwezi na nilikuwa nimempea 300. Ah, nilisikianga hasira kamwambia usiponipea pesa yangu ujue sahii tutakosana wewe.
Only mimi anasema hutaki nikusalimie yake lucky mom. Ah, umeingia late. Nimesalimika. Anyway guys, wacha mimi niendelee na kazi zangu. Kama unataka kubukiwa ndege, unaweza niambia Lucky Mum niangalilie ndege. Wameniambia nijibukie ticket, chukua namba yangu kwa screen 0727 846 930. Hiyo ndio service peke yake najaribinga at least kusaidia wale mafans wangu. At least mtu mwenye amekwama anaweza kusaidia kubook tickets na pesa yako, lakini mimi sita kucharge because nataka kukua at least pia mimi fair kwa mafans wangu. Lakini ukitaka kunipromote, nauza mchele na sukari. Mchele nauza ni Pishori Moshi ya TZ grade 1 na sukari brown sugar. But kama unahitaji shopping ya Christmas unaweza niambia like mom, kwa hiyo mchele kilo 10, kilo 5 niwekee unga bundle moja, niwekee mafuta ya kupika, niwekee dengu, vitu zenye watu watakula nyumbani hii holiday. Nitakufanyia hiyo shopping pamoja, nikufunganishie pamoja, nikufanyie free delivery mpaka penye inaenda. At least tu tunainuana.
Oh, delivery ni free.
Mimi mwenyewe yeah, ni free.
Eh, nitakuja.
Ni free delivery by the way. Mi najua nilikuwa nafanyanga shopping mingi nikiwa Saudi. At least pia najua kuna mtu umeachia shosho yako watoto na hawezi enda kufanya shopping. Nitakusaidia kufanya by the way. Kuna watu wamenipromote sana na nashukuru. My loyal customers, my returning customers, tuko pamoja. And then nataka kuambia watu wa The Lucky Mum Family mbarikiwe sana. By the way, tumefanya cases mingi hii wiki tangu last week but zimeenda through. I think tumebaki na kesi moja yenye haijakuwa sawa but I'm trying my best. Ukiwa msiki unaweza jilipia ticket kama bosi wako atakubali. Gunia ya sukari ni how much? Ukitaka mambo na prices unachukua tu namba yangu 0727 846 930, unakuja kwa inbox tunaongea.
Ningekuwa napeana prices kama si ni wengi wanatumia jina langu, wamefungua fake pages wakijiita Lucky Mum. So I don't want to confuse people. Ukitaka tu kufanya biashara na Lucky Mum, chukua namba yangu moja tu 0727846930. Usikoniwe na mtu mwenye ameweka picha zangu kwa WhatsApp yake anatumia namba ya sijui Airtel sijui gani gani, alafu unasema Lucky Mum si ndio huyu amenitumia sauti akisema ni mimi ni Lucky Mum. Make sure you call and confirm because naona watu wanaumia sana. So if you want anything from the Lucky Mum, hakikisha umepiga simu, ni mimi nitachukua simu zangu. Mimi ndio huwa niko na simu zangu na mimi ndio nitapokea. Hata kama utafanya video call, you confirm. Okay? Huyu mwenye anauliza niko wapi, niko TZ. Keep praying for us. Mambo sio mbaya sana. So guys, thank you so much. Tuonane kesho. Bye.
Bye.